Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa, leo ni siku ya Jumatano.
My beloved brethren, this is a Wednesday.
Mungu wa mama mwanzilishi
God of our founder mother
ametuleta tena.
has brought us again.
Pasaka imefika.
Easter Crusade is forthcoming.
Tuna wageni wawili
We have two visitors.
wako karibu na sisi sana.
They are just neighboring us.
Mwaka
A year,
na Pasaka,
that's December and Easter.
vyote viwili viko karibu hivyo,
Those two activities are very close.
vinatuhitaji sisi.
They need us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Mungu ameanza kuonyesha dalili nzuri,
And already God has started showing a very good symbol to show that
kuonyesha hataki yeye tulie na njaa,
He doesn't want us to cry of hunger.
hataki yeye tusikitike.
He doesn't want us to be sad.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Pasaka imekaribia,
And our Easter crusade is very much around.
kama mtumishi wa Mungu anavyosema kila mara.
As the man of God says every time.
Zimebaki siku chache sana.
We are only remaining very few days.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa tunakumbushana, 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 tunakumbushana wale watu wanaokuja hapa.
Now we are reminding ourselves and reminding ourselves. We are reminding ourselves. We are reminding ourselves. All people coming here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu tena anawajalia wao
God again will enable them to come with their items.
kuja na vitu hapa, na hapa
And also here, we also bring our own right here.
napo tunaleta vitu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati wanapokuja kujaa hapa,
At a time they come and fill this place,
kila kitu kinachohitajika
everything needed is obtained right here.
kinapatikana hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kwa sababu tukiwa na ule moyo,
And because we have the willingness,
wa kutaka Pasaka ifanyike,
to prosper the crusade, God will strengthen us.
Mungu anatutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Atajalia kila neno linalohitajika.
He'll enable every matter that is needed.
Atajalia kila neno linalohitajika.
He'll enable every matter that is needed.
Atatutia nguvu hata kwa kilimo.
He will strengthen us even in the farming activities.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ni neno la kufurahisha sana.
So this is something so pleasant.
Mtumishi wa Mungu anapokuja kanisani, yeye yuko tayari
When the man of God comes to church, normally is ready
na neno la kufaa.
with the word to benefit.
Mungu amempa neno la kutufaa sisi.
God has given him a word to benefit us.
Anene na sisi, atuambie.
Let him speak to us and tell us.
Lako ni kumpa masikio yako,
Ours is to lend him our ears and listening to him and listening to him, listening to him, listening to him.
kumsikiliza, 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 kwa kuwa kila kitu unachokihitaji kiko ndani ya yale mafundisho.
For anything you need is treasured in the teachings.
Ndio maana yeye hufundisha kila neno.
That is why he teaches every word.
Kuzunguka huku, akazunguka huku, akazunguka huku, akazunguka huku.
Move this side. He can touch on this area and touch on this other area and touch this other area.
Lengo anataka kila mtu
The aim is he wants everybody
asikose kufanikiwa.
not to miss the prosperity.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asitoke hapa kitupu,
Not to get out of this place in vain.
atoke hapa akiwa na mafanikio.
Let him get out of this place with the prosperity.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo karibuni nyote waliofika Jumatano, hata wale ambao wako njiani.
So you're all welcome who have come this Wednesday, even those who are still coming here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu awajalie safari za amani,
May God enable them the peaceful travels and prosper them and move away all the obstacles.
awafanikishe, aondolee vikwazo, waje tusikilize pamoja neno la uzima, neno la baraka, neno la amani.
Let them come and listen together. The word or the living word, a word of blessings, a word of peace.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo bila kupoteza wakati mwingi, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema atuambie yale Mungu wa mwanzilishi atakao mwajalia nayo jioni ya leo.
So without going any further, I would like you to bow down our heads so that we give him a chance early and let him tell us what God of the founder has enabled him with this evening.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako wa heshima Mwazombo Rimba. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu Bwana. Asante kwa ujumbe ambao Bwana umeuweka ndani ya mtumishi wako Bwana, ukitaraji kuweka mbele zetu Bwana, ili ukatufae kwa kila tunalohitaji. Baba, ninakushukuru naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo.
So be calm wherever you are.
Neno linakuja pale pale.
And the word is coming wherever you are.
Neno linakuja pale pale.
The word is coming wherever you are.
Kila mtu chukua kilicho chako.
Everybody to take what belongs to him.
Sikiliza kwa yanao kuhusu.
You listen upon what concerns you.
Usikilize juu ya mtu mwingine.
Don't listen for the sake of someone else.
Sikiliza juu yako wewe
You listen upon yourself so that you may prosper.
ili ufanikiwe. Karibu mtumishi wa Mungu, unene na sisi, utuambie kila neno Mungu wa mama mwanzilishi atakalokuwezesha nalo.
Welcome the servant of God. You talk to us. Then you tell us, everyone, God of the founder mother will enable you with.
Karibu sana.
Welcome so much.
Karibu sana.
Welcome so much.
Nawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
I greet you in the name of Jesus.
Tunamshukuru Mungu wetu kutupa jioni njema ya leo.
We thank our God for giving us this wonderful evening.
Amependa tukusanyike,
He has loved us to come together.
ndio maana ametutia nguvu kuja pamoja.
That's why he has strengthened us to come to the unity.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutia nguvu, amenitia nguvu.
He has strengthened us all.
Yeye amependa yeye.
He is the one who was loved.
Ametimiza lake
He has fulfilled his word
alilolisema yeye hapa
that he said in the Bible,
kwamba msiache kukusanyika pamoja.
that we should not forsake assembling together.
Ndio maana amekutia nguvu, amenitia nguvu
That's why he has strengthened you and strengthened me too, to come together.
kuja pamoja. Maana yeye alisema atalitazama neno lake alitimize.
Because he said he will behold his world and fulfill it.
Kwa hivyo karibuni sana,
So welcome so much.
tukumbushane ya Mungu.
We remind ourselves the word of God.
Mengi yako tunayasikia huko na huko,
There are so many and a lot you hear around that should not scare you.
hayo yasiwatishe. Sisi Miracle ni famili kubwa,
Miracle family is so big.
ni famili kubwa
This is a very big family, Miracle.
na tundugu, na kila linalofanyika huko lazima tulijue,
And we are one family. And everything happening, we must know it.
kwa sababu ni famili kubwa.
Because it's a big family,
Ndio maana wasikia huku na huku, lakini yako mengi hapo duniani zaidi,
that's why you hear all that's happening. But there are so many happening in the world.
na hiyo ndio njia ya kurudi kwa Mungu.
And that is the way back to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kilichobaki kila mmoja aishi
What is remaining? Everyone to live
akiwa na tahadhari,
cautiously, knowing that we are in this world, we are passing by.
kijua ya kwamba tuko duniani, tunapita, tunapita, si kwetu,
We are passing by. We don't belong to this place.
tunapita, si kwetu,
We are passing by. This is not our place to be.
hatuko hapa kwa permanent.
We are not here permanently.
Haleluya.
Hallelujah.
Lazima Mkristo utembee ukijua hapa si kwetu duniani, nimewekwa kwa muda, na ajuaye saa wala wakati ni Mungu.
As a Christian, you must move, knowing that we don't belong to this earth. We've been set for a time. And whoever knows our time and period is God himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumewekwa, ajuaye ni Mungu.
We've been set here. Whoever knows is God himself.
Tunajua tutokako, tuendako hatujui.
We know whence we come from, but wherever we are heading to, we don't know.
Ndio ukiona umepata wakati uko hai leo,
That's why once you're given a chance, you are living today, do that of God and think of God.
tenda la Mungu, waza ya Mungu, maana kesho si yako, dakika ijayo si yangu.
Because the future is not yours, the next minute is not yours too.
Kwenda mbinguni si kwa sababu unaumwa,
Going to heaven doesn't mean you must get to pains.
ni mipango ya Mungu.
It is a plan of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ni kila mmoja atengeneze maisha yake, mapito yake, mienendo yake.
That's why everybody must amend his life, your own ways, your conduct.
Sione huumwi hapa na hapo akasema kesho nitafika na kesho nitafika.
Don't see yourself safe, then you say, tomorrow I'll just live again. No, no, no.
Anayetafuta ufalme wa mbinguni kila dakika kwake ni muhimu.
One seeking for the kingdom of heaven, every minute, to him it's very valuable.
Anapima afanyayo, anapima atendayo, anapima awazayo, akijua dakika ijayo si yangu.
You scale what you're doing. You scale anything you do for. You scale anything you think about, knowing the next minute is not yours.
Haleluya.
Hallelujah.
Yuko aumwaye ataka
There's one in critical condition.
niitieni mhubiri niseme yangu.
Call me a preacher to come here.
Lakini safari ni safari.
But a journey is just a journey made.
Haleluya. Ndio unapopewa nafasi wapiga makofi, usipige maana ni Miracle Revival, ni uwe na hakika na la Mungu.
Hallelujah. That's why whenever you're given a chance, if you are clapping, don't clap because it's miracle revival. Be certain with the word of God.
Uwe na hakika ni Mungu aliyesema.
Be certain it's God who said.
Lolote ufanyalo lilo la Mungu usilifanye kwa sheria, maana Miracle inasema tupige makofi, ndio nendo wetu.
Anything you do that belongs to God, don't do according to the law, because Miracle says we clap. That is our conduct maybe.
Tunapiga makofi ndio utaratibu wetu, ni Biblia.
That's why you are clapping. That is our culture. It is the Bible saying that.
Ufanye hivyo ukijua hilo ndilo la Mungu.
Do so, that is of God, knowing that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Usifanye hivi na hivi lengo pastor aone nimepiga makofi.
Don't just pass your hands for the preacher to see you clapping.
Mimi huyapiga yangu mpaka nikinyamaza huwa nasikia hakuna mtu anaipiga.
I normally clap when I stop, I can hear my neighbor.
Nikiyapiga yangu
When I clap myself,
alafu nikitulia huwa husikii yanapigwa.
then I settle. You won't hear.
Ilikuwa mimi na mwenda zake Sami pale.
I was together with the late Pastor Sammy here, clapping and clapping very strongly.
Amen.
Amen.
Tukifanya pozi husikii makofi yangu.
Once we pause, that is it.
Ninapiga hivyo nikijua ni Mungu aliyesema
I'm clapping knowing it's God who said.
katika Zaburi ya 47.
In Psalms 47,
Si kwa sababu Miracle Revival kuimba kwetu pako upige makofi.
not because Miracle Church we must.
Napiga hivyo maana ni la Mungu linasema, enyi watu wote pigeni makofi, mpigieni Mungu kelele kwa sauti za shangwe, kwa kuwa Bwana aliye juu mwenye kuogofya ndiye mfalme mkuu wa dunia yote.
I'm clapping because it's the word of God saying, all of you people, you clap. You sing to the Lord with high voices. That's when the Lord is most high. The terrifying is the great King of all the world.
Napiga makofi maana ni Mungu aliyesema, si Miracle Revival ndio ilisema.
I'm clapping because it's God who said. Not Miracle Revival that said this.
Mkono wangu ukiwa mzima, najua kesho huu hautapiga makofi.
If my hands are okay right now, I know tomorrow, I speak and sing loud because
Sauti yangu ninaipaza, maana ni yeye aliyesema, enyi watu wote pigeni kelele kwa sauti za shangwe.
he's the one who said, all of you to sing loud.
Usiyumbishe mdomo tu ili watu waone unaimba.
Don't just mime your mouth, people to see you.
Ni heri unyamaze kabisa.
It's much better you keep quiet.
Utakuja tamani uimbe siku moja na mdomo wako hutaweza.
You'll desire to sing one day, you won't be able to do.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio lolote ufanyalo uwe na hakika ni la Mungu.
That's why anything you do, you should be very sure.
Lifanye kwa Bwana ukijua ni la Mungu.
Do strongly knowing it's of God himself.
Usifanye maana ndio tabia yetu, ndio mwenendo wetu, ndio utakuja acha kesho.
Don't do because maybe you are belonging to Miracle. You will come and leave it tomorrow.
Utaona mwingine haendi hivyo ukasema hata fulani naye iko hivyo, kumbe sawa.
You will see one not moving that way and say, one, this some.
Muwe humu watu wenye hakika.
Be here and very certain people.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hiyo Zaburi ya 47 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Read for us Psalms 47, verse 1 and 2.
Enyi watu wote, pigeni makofi, mpigieni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe, kwa kuwa Bwana aliye juu, mwenye kuogofya, ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote.
Oh, clap your hands, all ye people, shout unto God with the voice of triumph. For the Lord Most High is terrible. He is a great king over all the earth.
Haleluya.
Hallelujah.
Enyi watu wote, watu wote, haijalishi na cheo gani, haijalishi mkubwa wa wapi, Mungu ndiye mkuu.
All of you people, everybody. It doesn't matter your rank. It doesn't matter your seniority. It's God who is most high.
Anasema watu wote pigeni makofi.
He says, all people to clap.
Wewe watetea koti lako litashika uchafu
How are you cautious with your coat?
na gharama za kupeleka dobi sina,
Maybe you don't have the money to take to the dobi.
shati yangu itashika jasho. Aliyekupa hiyo shati ni nani?
My shirt, I'll sweat.
Hilo koti aliyekupa ni nani?
Who gave you the coat?
Amen.
Amen.
Wewe watetea cheo chako, ofisa kama mimi nipige makofi.
You are so cautious with your rank, an officer like me to clap.
Oh. Wewe ofisa aliyekupa ni nani?
The seniority, who gave you?
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, mimi nina degree.
You know I have a degree with me.
Sasa mtu wa degree sasa upige makofi hivi.
Now one with a degree, just clap and clap.
Aliyekupa hiyo degree ni nani?
Who gave you the degree?
Haleluya.
Hallelujah.
Aliyekupa huo ufahamu wa usome hata wewe na degree ni nani?
Who gave you the understanding till you had the degree? Who gave you?
Huyo ndiye anasema pigeni makofi.
That is the one saying you all clap.
Na unaweza kumtenda Mungu dhambi tangu unaanza kuimbia Mungu.
And you can commit sin against God from the time you're singing to God.
Mungu amekuweka wrong tayari.
God has already marked you wrong because you don't give him honor.
Maana humpi yeye heshima. Sauti yako unafanya kuimbisha mdomo tu.
Your voice, you're just miming your mouth.
Upigi kelele.
You're not singing loud.
Haleluya. Yangu nimeishi nikipiga kelele tangu niokoke mpaka kesho.
Hallelujah. I have been singing loud from then. Time I was saved, even tomorrow.
Katika kuimba hapa.
In singing right here.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio lazima muwe humu watu wafatao Mungu akiwa na hakika.
That's why you must be here. People who follow God with a certainty.
Na mtu afuataye Mungu ambaye ana hakika anafuata la Mungu, maana ni la Mungu.
And one who is certain and following God, he follows the word of God because it's of God.
Hata akaona mwingine hapa aendaye kando hamfuati.
Even if he sees one going astray, he won't follow him.
Ndio wengi mwachukuliwa mateka ni mnashiriki kila jambo.
That's why many are really captivated. You partake in every matter.
Maana mbona niliona Rimba pale amekaa pale barabarani anafanya.
Because I saw Rimba here seated in the street.
Basi wokovu hauna wenyewe.
So salvation doesn't belong to anybody.
Mwenye wokovu ni Mungu na Kristo Yesu mwanawe.
One with the salvation is Jesus Christ and God himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Si kama Rimba ni wa zamani.
So if Rimba is an old member in church, so you're just here following people.
Kumbe uko humu unafuata watu. Ufuati Mungu.
You're not following God here.
Utaona baraka wala uzima wake hauji.
You'll never see the blessings or the wellness from God.
Rimba ndiye alikuokoa.
Is it Rimba who saved you?
Mtu asiye na hakika anafuata watu.
One who is not certain will follow people.
Haleluya. Maana mtu hana hakika huyu.
Hallelujah. Because you're not certain.
Ndio mtashiriki dhambi nyingi humu.
That's why you partake in so many sins.
Na mtaona Mungu hafanyi kazi.
And you'll see God not working.
Maana uliokoka
Because you are saved.
kwa sababu baba ameokoka.
Because your father is saved.
Lakini huku ana hakika kwamba hii ni kweli na ndio Mungu anasema.
But you are not certain that this is the truth and it's God who says this.
Haleluya.
Hallelujah.
Watolea Mungu zaka, huna hakika hiyo ndio la Mungu.
You are giving to God tithe, you're not certain that comes from God himself.
Afuataye la Mungu na ana hakika, hata akachelewa baraka, hata akaona kazi imedhoofika, utamuona yuko pale.
One following the word of God with certainty, even if he delays to blessings, even if the work is languished, you'll see him
Maana aliyesema leteni zaka kamili ni Mungu.
because it's God who said you bring tithe.
Si Miracle Revival.
Not Miracle Church.
Ni Mungu ndiye alisema leteni zaka kamili.
It's God who said you bring tithe.
Toleeni Bwana dhabihu za kushukuru.
Give unto God thanks offerings, then call him in the days of trouble.
Alafu muniite siku za mateso. Aliye na hakika na hili,
Whoever is certain with this,
hata akutana na ndugu akasema huo ni upuzi, mimi nilifanya sikuona kitu, anamwambia wewe ndio ulikata tamaa, wewe ulikosa kungoja wewe.
even if he meets a brother saying that is stupidity, I did, I never got anything, he'll tell him, no, you're the one who despaired. You failed to wait.
Ni nani alipanda akavuna siku hiyo?
Who saw and reaped the same day?
Ulitaka tayari umetoa leo uone baraka kesho.
You wanted to offer today and see blessings instantly.
Huku ana hakika na la Mungu.
You're not certain with the word of God.
Hata mfuata mtu kama huyu.
You won't follow such a person like this one here.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulifundishwa kuna kuungama dhambi. Je, una hakika hilo ni la Mungu au ni kwa ajili ya kupona tu?
You are taught there's confession. You don't believe that was or just because of the healing only.
Ni la Mungu, linasema ungameni dhambi zenu.
The word of God says, confess your sins.
Ukisoma Yakobo 5:16, ninyi kwa ninyi na kuombeana.
That is James 5:16. Amongst yourself and pray for another.
Si Miracle Revival linasema hivyo, ni Mungu ndiye anasema hivyo.
Not Miracle Revival saying this. It's God who says so.
Afichaye hatafanikiwa, lakini aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
One covering will never prosper. But whoso confesses and forsake it will get the mercy.
Umuzima una afya yote, anasema ungameni dhambi.
Whether you are well and healthy, he says, be certain with this.
Uwe na hakika na hilo. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Mungu atafanya kazi na watu kama
That's when God will work with such a people.
Shadraka, Meshaki na Abednego akawa na hakika kwamba Mungu alisema chini ya jua hapa usiabudu kitu chochote kilichoumbwa na mkono wa mwanadamu,
Shadrach, Meshach, and Abednego were very certain that God said, under the sun, don't worship anything man-made.
usikusujudie, ila Bwana Mungu peke yake.
Don't worship it totally. But the Lord God only.
Hapa kuna mfalme Nebukadnezar hapa ameunda sanamu yake ya dhahabu.
There's a king here, Nebuchadnezzar, had made a golden idol.
Walisema hatuwezi kusujudia sanamu, maana wana hakika Mungu alisema chini ya jua usisujudie kitu chochote,
They said, we can't worship this idol. Because they were certain, God said, under the sun, don't worship anything,
kiumbe chochote, kitu chochote
any creature or anything else under the sun here.
hapa chini ya jua. Haleluya.
Hallelujah.
Na hapa iko amri imewekwa, watu walio na hakika
And there's a command said, people who are certain,
wakasema hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi.
they said, we can't. We can't. We can't. Really?
Mfalme akaambiwa,
The king was told, you know, you set a command, fine, but there are three people here.
uliweka kweli amri, lakini wako watu wangapi? Watu watatu. Tena ni maliwali wako, walikuwa na vyeo katika serikali ya Nebukadneza.
Again, these are your own senior people. They were senior people in the government.
Kuna watu watatu, hao hawasujudii sanamu yako.
There are three people. These people here don't worship your idol.
Kivipi?
How does that happen?
Ni nani huyo?
Who are they?
Shadraka, Meshaki na Abednego.
Shadrach, Meshach, and Abednego. Really?
Mwanidanganya.
You are lying to me.
Hakuamini wale mawaziri wangu,
He didn't believe. My own ministers,
maana walikuwa wamepewa utawala na ni wakubwa, ni maliwali katika serikali.
because they were given the rulership and they were governors that time.
Hiyo haiwezekani.
That is impossible.
Waiteni hapa.
Call them here.
Na wakaja.
And they truly came.
Nataka kusikia mwenyewe kutoka kwako.
I want to hear myself with my own ear.
Nasikia ninyi tarumbeta zikipigwa hamwanguki chini ya sanamu yangu.
I'm told when the trumpet is blown, you don't bow down to worship my idol.
Sawa, ndio hivyo navyosikia.
It's okay. That is a reality.
Mnasemaje?
What do you say?
Ndio hivyo.
That is how it is.
Mungu wetu anakataa.
Our God is rejecting all this.
Shadrach
Shadrach and you too, Meshach and Abednego, what do you say?
na wewe Meshach na Abednego mwasemaje? Sema ndio hivyo ulivyosikia.
They said that is the reality.
Asiamini.
No, I don't believe in you.
Tarumbeta zipigwe.
Now blow the trumpet.
Zikapigwa.
They were blown.
Watu wote chini.
Everybody was down.
Nchi yote.
The whole land.
Wao wakasimama mbele za mfalme.
They stood before the king.
Kasirika.
He was very much sad.
Haleluya.
Hallelujah.
Moto na uongezwe mara 7.
Let the furnace be multiplied 7 times.
Na kulikuwa kumewekwa amri, mtu atakayekutwa hasujudii sanamu ndani ya tanuru.
A command was set. One will be found not worshiping the idol to be casted in the furnace.
Tanuru tayari hiyo tayari moto wake ni wa kuyeyusha hata chuma.
Already, the furnace in nature is very hot.
Uongezwe mara 7.
Let it be multiplied 7 times.
Kwa hivyo mwasemaje?
So what do you say next?
Kuna shida.
No problem again.
Akaita mashujaa wale wameitwa, wamekuwa trained.
He called this trained strong man here.
Mkono mmoja ameinua mtu na ametupa huko.
Only one arm they could cast into the furnace because they are lifting the weight and very masculine, very huge in size.
Maana wanafanya gym mpaka mikono imejaa huko. Wanafanya kutembea hivi. Haleluya. Ni kushika hapa tu.
Hallelujah.
Yeah, yeah.
They just hold you and cast you to the furnace. Cast you to the furnace.
Come on.
Come here.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakaletwa hao ili watetemeke, ni basi, ni basi.
They thought maybe these people will tremble.
Ili waseme ni basi mfalme.
Maybe for Meshach and Abednego to tremble and tremble and maybe worship the idol.
Waanguke mbele ya sanamu, akasema
But no, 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 no.
shikeni hawa ndani.
Take these people in there.
Ringleader ni nani? Ni Shadrach.
Who is the ringleader? Shadrach here.
Maana jina lake ndio kwanza, Shadrach, Meshach na Abednego.
That is how the names are: Shadrach, Meshach, and Abednego.
Haleluya.
Hallelujah.
Kinasema chuo, hata wale waliowatupa ndani
The Bible says, even those who casted them in died because of the heat from the furnace.
walikufa na lile joto tu. Lakini wao walipoteremshwa kule ndani ya moto,
But those who were casted in the furnace, they were walking in the furnace and singing this power and wonderful power.
hata wanatembea nguvu na Yesu. Tena si watatu tena.
Again, they are not three.
Mfalme alipoangalia ni wanne.
When the king looked in, there's a fourth person again here.
Kuna wanne amekuja. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu wa nne anakuja kukuokoa anapoona una hakika ndani ya moyo wako.
The fourth person comes to save. Whenever he sees you, you are certain with his word.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatumwi kwa kila mtu.
He is not sent to everybody.
Haleluya. Naye ni Bwana Yesu.
Hallelujah. And that is the Lord Jesus.
Haji kuokoa kila mtu.
He doesn't come to save everybody.
Anaokoa wale wenye hakika kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi.
He saves those who are certain that he is the Lord and the Savior.
Haleluya.
Hallelujah.
Mfalme akajua ni kweli
The king knew it's true.
nimekosa kura.
I've missed the verse here.
Shadraka na Meshaki na Abednego tokeni.
Shadrach, Meshach, and Abednego, you come out.
Wakatoka huo.
They came out sober.
Hata harufu ya moto hawana.
Really. There's no scent from the burning.
Hata unywele hata mmoja haukuchomeka.
Even one piece of hair, at least, to be burnt.
Majoo yao na suruali zao ziko sawa kabisa.
The robes and the garments are just the same in nature.
Tena wana amani kubwa.
Again, they had a lot of peace with them.
Lakini yule wa nne hakutoka yeye.
But the fourth person didn't come.
Alipotea humo.
He disappeared.
Alikuja tu kuwaokoa na akaenda.
He just came to rescue them.
Haleluya.
Hallelujah.
Anaonekana siku za wokovu.
He is seen in the days of salvation, where he has been depended on.
Mahali ametegemewa na ameaminiwa. Hata hapa yuko.
Even right here, he's here.
Hatembelei kila mmoja.
He doesn't move to everybody.
Haleluya.
Hallelujah.
Mama mmoja juzi nikapigiwa simu kutoka huku Samburu.
I was called from Samburu the other day.
Si ilikuwa Ijumaa ngapi? Si ilikuwa Ijumaa, Jumamosi.
I don't know whether it was Friday or Saturday.
Usiku saa 2.
At night around 8,
Naona ndugu anapiga simu.
I saw a brother calling.
Ikapigwa ikapotea.
They called then.
Afika pigwa tena.
They call again and again.
Nikaangalia huyu mtu anayesisitiza yaonekana na maneno.
I look at this call, they were so serious with me.
Kaishika.
Then I pick the call.
Wasemaje?
Okay, what do you say?
Haleluya.
Hallelujah.
Hata mara nyingine mimi nami huangalia mtu kama kweli anaamini business.
At times I normally look at you, do you really mean business?
Simu ya Zaita naiangalia kwanza,
A call can come, then I look at it first, then I wait again.
alafu nangoja. Kama ni kweli mtu anaamini business na haja yake kweli amemtegemea Mungu, atapiga tena.
If truly you mean business, and you truly depend on God, you'll call again.
Hata Yesu siku moja alinyamaza.
Jesus one day was quiet.
Yesu ni rehemu akanyamaza.
Jesus, have mercy upon me, he was quiet.
Mwana wa Daudi ni rehemu akanyamaza.
Son of David, have mercy upon me, he was quiet.
Unirehemu akanyamaza.
Have mercy upon me, he was quiet.
Unirehemu akanyamaza.
Have mercy upon me, he was quiet.
Mpaka akaingia nyumbani naye akaingia humo.
Till he got to the home, she also got to the home.
Unirehemu.
Have mercy upon me.
Ni nini?
What is it?
Mwanangu, si vyema kuchukua cha watoto chakula kuwatupia umbwa.
My son here. It's not good taking the children's food and taking the dogs.
Akasema hata umbwa. Akajua ehe, huyu amependa.
But Jesus knew this one loves so much.
Ana hakika na mimi.
And very certain.
Kumnyamazia kwa tena amesisitiza.
How much I've been quiet again, you're still intensifying here.
Mara nyingine mimi huangalia.
At times, I normally look at the call coming, then I'm just busy doing my own.
Nafanya kazi zangu tu. Kama ni mtu kweli
If truly this person really
ana hakika na Mungu wa
is certain with God of the founder here,
na hiyo haja yake ana hakika Mungu, atapiga tena.
he'll call again, just call again.
Ngere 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 ngere.
Another call coming again, then I'll pick it and say, hello.
Hello. Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini ngere ngere zi.
But just one call and quiet.
Siri yake si muhimu.
I know you're not serious.
Alikuwa anajaribu.
He was just trying.
Mtu asiye na hakika anakata tamaa haraka.
One who is not certain and despairing.
Anasema labda ana kazi nyingi.
He'll say, maybe this man is busy.
Anasema kuna kazi nyingi.
If truly you are needy, will you say one is busy?
Mama mjane aligonga, akagonga mlango, akagonga.
A widow knocked and knocked and knocked on the gate and knocked again.
Na Bwana amesema mimi sitaki kusumbuliwa na mtu.
And this man had said, I don't want to be troubled.
Paka akasema mfungulieni.
Till this man said, open for her.
Wewe unagonga mara moja wasema labda wako busy.
You are just knocking once and say, he must be busy.
Busy yangu ni kusikiza watu.
I'm busy listening to people.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Naangalia, je, huyu amini Mungu au?
I look at you truly. Do you believe in God?
Hallelujah.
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 Simu ikapigwa.
A call was made to me.
Hapa kuna mama hata kuongea hawezi.
There's a mother here who can't even talk.
Amebanwa kifua, hawezi tangu juzi.
Her chest is congested. She's disabled from the other day.
Tumemwambia tumpeleke, akaangaliwa, anasema mimi imani yangu ni Mungu wa mwanzilishi.
We've told her at least to be checked, but she says, I believe in God of the founder.
Sauti haitoki, lakini akaeleweka na watoto wake wale.
The voice is not getting out, but she was understood.
Mimi imani yangu ni Mungu wa.
I believe in God of the founder.
Amebanwa.
Now she was congested. Really?
Oh.
Okay.
Nikajua hapa nimepata mtu wa kwetu hapa.
I knew we have got.
Inasema chuo, mtu wa kwenu amekuwa hawezi.
The Bible says, if one of you is not able, and you pray, he has not received, he has prayed with a cheerful heart, now sing the Psalms.
Ameomba dua hajapata. Ameomba dua, ana moyo wa kuchangamka, aimbe zaburi. Mongovo ngovo. Man, ana hakika Bwana amefanya.
There's power and wonderful power. He's certain the Lord has done it. Now, if he's cheerful, sang the Psalms, but again, nothing has happened, let him call the church elders.
Amechangamuka, ameimba zaburi liko lango mmoja ngu, lakini bado hajachangamuka. Na aite wazee wa kanisa. Watamuombea na kumpaka mafuta.
They'll pray for him and anoint him.
Na hata kama liko neno atainuka.
Even if there's anything else, it will be revealed.
Oh, mmetaka kumsaidia, anasema yeye imani yake.
Okay? Now she says she believes in God.
Nikajua hapa nimepata wa kwetu.
I knew I've got our own member here.
Gharama si zake,
The gift is not hers.
za kupelekwa kule anakopelekwa.
The cost is not hers to be taken wherever she wanted.
Nani? Maamuzi ya mtu, hakuna afungwaye.
Her own decision. There's no one restricted.
Yesu alikuja, haleluya, si kwa kila mtu, alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakuamini.
Jesus came. Hallelujah. Not to everybody. He came to those who are his, but those who are his didn't believe.
Lakini wale waliopokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu.
But those who received, he gave them the power to be made the children of, not to everybody.
Not everybody. Alikuja kwake, lakini walio wake hawakumpokea.
He came to his, but those who are his didn't receive him.
Lakini wale waliompokea.
But those who received him, even during the era of Jesus, not everybody was treated.
Kwa hivyo hata siku za Bwana Yesu si kila mtu aliokolewa. Ni wale waliopokea, ni wale walioamini, ni wale waliosadiki, ni wale waliokuwa na hakika.
Those who received, those who believed, those who trusted, those who were certain.
Not everybody.
Not all.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na kuokoka ni hiari ya mtu.
And salvation is out of your own willingness.
Mwambie, mwambieni afunge macho.
I told him, tell her to close her eyes.
Fungeni nyote macho.
In fact, all of you just close your eyes.
Basi nikamwomba Mungu wa mwanzo, Mungu wa mama mwanzilishi na Mungu wa baba missionary, uliyesema mtu wa kwetu amekuwa hawezi, ameomba dua hajapata, aite wazee.
So I pray to God of the founder here. God of the founder. God of founder, Father missionary, who said, if one of you is not able, having prayed, nothing has happened, let him call the church elders.
Na unafanya kazi na waaminio wenye hakika,
You work with those who believe. Those who are certain, that is.
si wanaokaa kama wamelazimishwa. Hakika ya Mungu.
Not those staying as if they are forced to stay.
Muinue sawa sawa na neno lako Bwana.
Uplift her according to her own faith.
Hallelujah.
Hallelujah.
Short and clear.
Very briefly that way.
Basi tulipoamshwa asubuhi, kangoja mpaka saa 2 2 3 4,
That is it. When we were waking up in the morning, I waited to around 8, 9 o'clock.
kapiga simu, nikaitafuta ile namba kwa Truecaller ilikuwa imeitwa TR sijui whatever.
Then I made a phone call, okay. I looked for that number. I don't know what was the name in the Truecaller.
Nikaijaribu. Haya, huyo mama ameamshwaje?
I tried to call, how are you there?
Alimtaja huyo mama nikamfahamu. Oh.
I knew that mother when she was mentioned to me.
Anasema hata ameamka, hata tumempikia uji amekunywa.
They say she was woken up.
Alikuwa hali kitu hivi, amekunywa uji, hata ndiye huyu hapa.
We've made some porridge. She has eaten. She was not able to eat at first. She has eaten some porridge. In fact, she's here.
Ndiye huyu.
She's here.
Bwana asifiwe pastor.
Praise God and praise God there.
Mwambie asifiwe Jomo.
I told her, praise God so much.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hivyo usikae humu.
So don't stay here.
Wengi mmekaa humu kama ambaye ni sheria ya miracle.
Many are here just by the law.
Ukae hivi.
I should stay this way.
Ni Mungu alisema ishara zinafuatana wale waaminio.
It's God who said, the signs will follow those who believe.
Huamini uko huru.
You don't believe, you are free.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah. The signs will follow those who do believe.
Ishara zinafuatana na wale waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo.
In my name they'll cast demons.
Hallelujah.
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 Wenye hakika kwamba Mungu ni Mungu na alisema dhambi ni dhambi.
Those who are certain God is God, and he said sin is sin.
Wamchao Bwana Mungu, hao ndio Mungu atafanya kazi nao.
Those who fear the Lord God, these are the ones God will work with them.
Wengi mmekaa humu kama sheria.
Many are just here like the law is forcing you to be here.
Hallelujah. Missionary alipewa hili neno.
Hallelujah. Missionary was given this word here.
Ukiona waomba na hupati, tafuta kizuizi ni nini?
When you say you pray, nothing happens. Seek around. What is the root here?
Anasema katika Isaya 59, mkono wangu si mfupi hata niunyoshe usiokoe.
He says in Isaiah, my arm is not short. I stretch not to save.
Maovu yenu na dhambi zenu ndio zimetenga masikio yangu.
Your own iniquities and your sins have blocked my ears not to hear you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Zimefanya masikio yangu hayasikie.
They've made my ears not to listen to iniquities.
Maovu. Umeona jambo haliokoki, mtu mwenye hakika anajua hapa kuna uovu hapa.
You've seen something. One way certain when you know there's some evil here.
Mbona nimuombe Mungu asisikie?
Why should I pray God not to hear me?
Kama ni jaribu litaondoka.
If it's a temptation, it will go away.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini nimeomba, nimeomba na ninaamini.
But I've prayed and prayed and prayed again.
Anatulia, anatafuta.
He'll settle and seek around.
Anatengeneza maisha yake.
Then you mend your own life.
Hallelujah.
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 Basi.
That is it.
Amen.
Amen.
Ndio anasema katika Waebrania 11 mstari wa 6,
That is why he says in Hebrews 11:6,
amwendeaye Mungu awe na hakika kwamba yeye yuko na kwamba hufanya kazi na wale wa
one going to God must believe he is, and he works those.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lazima muwe humu watu wenye hakika na
You must be here and very certain.
ndio mweza kuwa mnachukuliwa mateka na wandugu waendao kombo, maana mliingia hamna hakika na uokovu.
You can't be here captivated by brethren because you came in not certain.
Mlichukulia ni miracle.
You thought it's a miracle way.
Miracle ndio wanasema zinaa ni dhambi.
Miracle say adultery is sin.
Miracle ndio wanasema kutolea Mungu ndio haki.
Miracle say when you give to God it's righteous.
Ni Mungu anasema.
It's God saying in the Bible.
Haleluya. Ninyi mmelaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi.
Hallelujah. You are cursed by a curse because you are robbing from God.
Naam, taifa hili lote.
And now this land, when you read, that is Malachi 3,
Ukisoma Malaki 3, leteni zaka kamili ghalani, kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, muone kama sitawabariki na kumwagieni baraka.
bring full tithe in the storehouse, food to me, and prove me in that way, if I won't bless you and pour you blessings.
Na yule alaye nitamkemea.
And when devouring, I'll rebuke him.
Ufanye hivyo ukijua ni hakika ni Mungu aliyesema, si kwa sababu ni sheria ya kanisa.
Do so knowing it's certain God himself say that. Not because it's the law of the church.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ni laana kutofanya hivyo. Ujue mwenye hakika anajua ni laana.
And it's a curse not doing that.
Anakosea Mungu.
You know very well you are wronging God himself.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na kuokoka ni kuchagua.
And salvation is a choice.
Anasema katika Kumbukumbu la Torati, nimekuwekea wewe mtu mauti na uzima, baraka na laana, chagua.
He says in Deuteronomy, I've set before you death and life, blessings and a curse. You make a choice.
Hallelujah.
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 Chagua uzima kwa kutenda haki, kupenda ndugu.
Choose life and doing righteousness, loving brethren.
Maana aliyesema tupendane ni Mungu, si wale wazuri tu.
Because whoever said we love one another is God himself. Not only those who are good to you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na kutokuamini ni laana.
And disbelief is a curse.
Yesu alikuja, alafu wewe huamini, ni laana.
Jesus came. Then you don't believe. It's a curse.
Hallelujah.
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 So msikae humu.
So don't stay here.
Mungu
God is seeking around.
anatafuta watu watakao mwabudu kwa haki na kweli, wenye hakika.
He is seeking for people who will worship in the truth. Those who are certain.
Anataka wafanye kazi na wao, wawe ni wawili, ni watatu, ni watano.
He wants to work with them. Be it 2, 3, or 5.
Si watu wengi wamejaa.
Not many full.
Mimi tukajaa hata sikukuu tulivyojaa mpaka huko.
Like December, how people are many here.
Najua si wote wa Mungu.
I know not all belong to God.
Bwana akinipa kuonya naonya nikijua kuna mmoja ataenda mbinguni.
If the Lord gives me to one, I'll warn like one is listening to me.
Si wote.
Not all of them.
Haleluya. Si wote.
Hallelujah. Not all.
Si wote.
Not all.
Ni kuchagua.
You need to choose.
Kuwa na hakika kwamba dhambi ni dhambi.
And being certain that sin is sin.
Watu wachaguao mema.
Those who choose good things.
Tusomee hapo Waebrania 11 mstari wa 6.
Read for us.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Hebrews 11:6. But without faith it is impossible to please him, for he that cometh to God must believe that God is, and that he is a rewarder of them that diligently seek him.
Amwendeaye Mungu lazima awe na hakika kwamba Mungu alisema, enyi waume pendeni wake zenu.
One going to God must be very certain that God said, men love your wives.
Ni Mungu alisema, si Miracle inahubiri hivyo.
It's God who said, not Miracle preaching this.
Ni Mungu anasema ampendaye mkewe ametimiza sheria na huwa amejipenda mwenyewe.
It's God who says, one loving his wife has fulfilled the law and normally has loved himself.
Uwe na hakika na hilo.
Be certain with that.
Haleluya.
Hallelujah.
Na anasema enyi wake tiini waume zenu, maana hata kama wako wasioamini wataamini kwa mwenendo.
And he says, you wives, be submissive to your husbands. If there's anybody who doesn't believe, will come ahead and believe.
Sio Miracle inahubiri hii, ni Mungu ameandika hapa kwa wale wanaotaka kwenda mbinguni na wale ambao wanataka Mungu afanye kazi na wao, maana Mungu hafanyi kazi na mwenye dhambi.
Not Miracle preaching this. It's God who has created here. To those who want to go to heaven. And those who want God to work with them. Because God doesn't work with a sinner.
Haleluya.
Hallelujah.
Muwe humu watu wenye hakika, maana hizi ni siku za mwisho hizi.
Be here again certain. Because these are the end days.
Ufalme wa mbinguni si kula na kunywa, ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
The heavenly king does not meat and drink. Righteousness and peace and joy in the Holy Ghost.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Basi
That is it.
ndio uona watu wanaenda mbinguni huku na huku na huku,
That's why you see people going to heaven and going to heaven.
wanaenda kwa Bwana.
They are going.
Lazima ukae chonjo.
You must live very sober.
Lakini wewe mara umekasirika, mara umependa, mara umechukia, waweza kushiriki kunungunika, mara una amani, wajua utakufa saa ngapi?
But at times you're angry. At times you love. At times you hate. You can partake in murmuring. At times you have peace with you. Do you know the day you'll die?
Haleluya.
Hallelujah.
Aliye na hakika anajihadhari na dhambi, maana hajui saa wala wakati.
One who is certain will be cautious from sin. Because you don't know the time or the hour.
Kinasema chuo mkasirike, lakini jua lisichwe,
The Bible says, be angry, but the sun should not set.
na hasira yenu bado iko.
And your anger is still there.
Mbona wewe ulikosa tangu mwaka jana mpaka leo una fundo hapa, Rimba linikosea, hujasamehe.
Why were you offended last year? Even today, you still have a note, Rimba wronged me in this area, in this area.
Na ukifa na fundo hilo la chungu.
Suppose you die with that note of bitterness.
Aliye na hakika ajapokasirika, maana amekwazwa, anakumbuka la Mungu linasema nisamehe.
One is certain, if you're angry because you're offended, you'll remember the word of God says, you'll repent in your heart, God forgive me.
Anatubu tayari moyoni, Bwana nisamehe. Amerudia Mungu haraka.
Then you return unto God straight away.
Ana hofu ya Mungu ina.
You have the fear of God, returning to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Anakumrudia Mungu haraka moyoni mwake.
You return to God very fast in your heart and say, God forgive me.
Mungu nisamehe kwa moyoni amerudia Mungu.
In your heart, return to God.
Maana na hakika uchungu ni dhambi.
Because your certain bitterness is sin.
Anarudi kupenda tena.
You return back in love.
Haleluya. Tena kutoka ndani ya moyo wake.
Hallelujah. And again, from the bottom of your heart,
Mwenye hakika na la Mungu.
one who is certain with the word of God.
Anajua uchungu ni dhambi.
You know bitterness is sin.
Kuchukia ndugu ni dhambi.
Hating a brother is sin.
Muwe humu watu wenye hakika na la Mungu lina.
Be here and certain with the word of God.
Ndio mimi nikipiga makofi sipigii Pastor Isibili au sipigii Mzee Zia au sipigi mama asikie, napigia Mungu wao mwanzilishi.
When I clap, I'm not clapping for Pastor Smiley here. I'm not clapping for Pastor Zia. I'm not clapping for our mother to hear. I'm clapping to God of the founder.
Alisema, enyi watu wote pigeni makofi.
He said, all of you people, go clap.
Leo niko hai, mikono yangu ni mizima.
My hands are okay. I'll clap and clap and clap and clap again.
Maana alisema, enyi watu wote pigeni makofi.
Because he said, all of you clap.
Ni nani huyo?
Who is he?
Bwana Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Jakobo, Mungu wa baba yetu missionary na mama mwanzilishi, si Miracle Revival.
The Lord God of Abraham, Isaac, and Jacob. God of our father, father missionary, and our founder mother, not Miracle Revival.
Nafanya hivyo maana na hakika na hili.
I'm doing so because I'm certain with this.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi.
That is it.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo
So,
usiwe mtu wa sheria.
don't be here out of the law.
Umefungwa na sheria,
Out of the law.
unashiriki kila jambo, unaiga kila neno.
You partake in every matter. You emulate every matter happening around you.
Tusomee.
Read for us.
Wengine wako humu ni watumwa kuiga kila neno kweli.
Some are here slaves, copying everything, because these are people who are not certain.
Maana ni watu wasio na hakika kwamba Mungu ni Mungu. Ukiona ndugu yuko kwa mlango wa guest anasema, ah, hata Rimba yuko pale, basi mimi ni nani?
When you see a brother in the guest house, you say, so Rimba also is here. Who am I then?
Rimba hakusulubiwa kwa ajili yako.
Rimba was not crucified for your sake.
Kama yeye amechagua guest, wewe umechagua nini?
If he has chosen to go to the guest house, what have you chosen yourself?
Kuokoka ni kuchagua.
Salvation is out of your choice.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi namshukuru Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi kwa kunitia nguvu tangu ujana, anivute kuokokani mpaka leo, bado ananitia nguvu kumkiri yeye kwamba ni Bwana.
That's why I thank God of the founder, father, missionary, for strengthening me from my youthful time and drew me to salvation even today. He is still strengthening me to proclaim He's the Lord.
Ni kipawa cha Mungu, si nguvu za mtu.
It's a gift of God, not my own ability.
Hicho ni kipawa cha Mungu.
That is a gift from God Himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Nitembee kichochoro gani?
Whatever street I'll go through, I stayed in Kilifi at a time we had a factory full of women.
Nilikaa Kilifi ile wakati kuna mtambo wa korosho, kumejaa wanawake, waume hata walikuwa wachache, wanawake tele, wekundu, warefu, wafupi, wazito, warefu, wafupi, wazito, wembamba, weupe, weusi.
Men were very few there. Women were so many in plenty. The light skin, tall and short nature, those who are fat, tall, short, all those lean and slim bodies, light skin, black.
Ni kijana niko pale, tunasoma.
I was still a youthful boy. We were schooling in that area.
Naja hapa kusikiza missionary wakati wa Pasaka, ni sikukuu, mpaka tena Pasaka, lakini naenda Mtondia huko.
I come here, listen to missionary during Easter and December, till again another Easter. But I used to go to Mtondia branch.
Basi haleluya.
So, hallelujah.
Na hakika Mungu afundishayo missionary na yashika
I was certain with that. What missionary was teaching, I took them and upheld them.
maarifa mengi.
A lot of prudence.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku moja nimetoka kununua mafuta ya taa na ninaishi rumu, tumepanga rumu
One day from buying the paraffin a room, we had rented a room
na vijana wawili wa Malindi, tunasoma pamoja.
with my fellow two boys from Malindi. We were schooling together.
Wazazi wetu hawana uwezo wa kutuweka boarding.
Our parents didn't have the money to take us to boarding school.
Nimetoka kununua mafuta ya taa
I had come from buying the paraffin.
tusomee,
At least we study.
na njia ni manyumba huku manyumba huku.
And the footpath was full of houses, both sides.
Sasa jioni wamama wamefunga kazi.
Now evening, the women having closed their works.
Kilifi mwaka hiyo 78 na 9 na 80, kumejaa wamama tele tele.
During that time in Kilifi, 1978, 79, women were so many in Kilifi.
Wamefunga kazi jioni, hawana zamu ya usiku.
Closed their works in the evening. They are not working the night shift.
Sasa wamejishasha, sasa wanatembea mtaani kutafuta mawindo.
Now they've perfumed themselves and walking in the streets, seeking for the venison here.
Walipoangalia nyuma ninakuja.
Looking behind, they saw me coming.
Na ni kichochoro tu, huku ni manyumba, huku ni manyumba.
A street, there were houses besides.
Sasa wakashika mkono sasa.
So they held their hands and talking and talking. Really.
Kawaangalia.
I looked at them, and missionary had preached right here.
Na missionary alikuwa amehubiri hapa. Biblia inasema katika Isaya, wanawake sijui ni saba, sijui ni wangapi, ni wanne, watakuja kwa mtu mmoja waseme sisi tutakula vyakula vyetu na nguo ni zetu, lakini tuitwe kwa jina lako tu, maana kuhangaika tumechoka, lakini tuitwe kwa jina lako kwamba wewe ndiwe mzee wetu, ndiwe.
The Bible says in Isaiah, around 7 women or 4 of them will come to one man here and say, we'll eat our own food and the dresses are ours, but just to be called by your name, because we are tired of wondering. But to be called by your name that you are our husband.
Nikajua ndio yale.
I knew this is the matter here.
Sasa wanashika mkono, lengo mimi nipite na wapi sasa?
So they are blocking their hands, me to go through which way.
Na wanajua huyo ajaye huyo hana kwingine kwa kupitia.
And they knew one coming behind doesn't have any other way to sneak.
Nakataa zinaa si kwa sababu Miracle inahubiri missionary.
I'm rejecting adultery not because Miracle is preaching this.
Nimeamini hii ndio kweli.
I believe this is the truth here.
Basi wao hawaangalii nyuma.
So they were not facing me behind.
Nilifunga vizuri ile funiko vizuri ngi, kwamba hata ikitingishika hayawezi mwagika.
I had tightened very well the bottle top. Even if you shake it, it could not pour out.
Nikasema on your marks, get set,
I set myself very ready. Then,
na wameshikamana.
and they were holding their hands, blocking me.
Sasa nikaja na hapa hapa
So I came in the midst
kama safari rally.
very fast and separated their hands, ran away.
Ndio huyo, wewe unatuangusha, kwani niliangalia nyuma mimi?
So that, did I even look behind?
Kona ndani ya nyumba.
First corner, into the room.
Haleluya. Kona ndani ya nyumba.
Hallelujah. Into the room.
Vijana wenzangu wanasema mbona unapumua mbio mbio namna hii?
My fellow young men were asking, why are you panting this way?
Ah, nilikuwa nakimbiza mafuta, kuna disi.
No, I was coming fast. At least you have the paraffin.
Nilikuwa nakimbiza mafuta ya taa ili giza lisi.
I was coming fast with the paraffin because of the darkness.
Tieni mafuta ya taa tusome.
Paraffin, we just study here.
Sikuwaambia mengi maana wao ni mataifa.
I didn't tell them because they were heathens.
Haleluya.
Hallelujah.
Dhambi mpaka uikimbie.
Sin, you must flee away from sin.
Yusufu akaikimbia.
Joseph flee away.
Ni mtu alikuwa na hakika.
This one was certain.
Haishi huu mtu wa hila.
He didn't live guilefully because people are saved around him.
Hana wokovu wa watu. Ana hakika na Mungu wa baba zake.
He was certain with the God of his fathers.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini uongofu kubembeleza, we Hasif ni mkeo huyu.
But members to be pampered and pampered. You know, this is your wife here.
Mungu anasema mupende.
God says you love her.
Mara umekasirika paka ubembelezwe na wahubiri, we kazi yako itaharibika ukiwa na chuki na mkeo.
You are angry preachers to pamper you. You know, your works will be spoiled if you are hating your wife.
Kusumbua wahubiri wewe mmoja kila siku, mashauri ni hayo hayo.
Troubling preachers every day, the same person, the same counseling.
Hata wageni wamekuja wanakosa kuokoka kwa sababu yako wewe, mtu usiye na hakika.
New members are here in church. They are failing to be saved because of you who is not certain.
Haleluya.
Hallelujah.
Hili neno moja ili ufundishwe kila siku hili.
This one topic to be taught every day.
We Mungu anasema penda we.
God says, you go and love.
Wajua chuki itakuletea mabaya.
You know, hatred will bring you destructions.
Kila siku tu uimbiwe wimbo huo tu, mashauri kila siku.
Every day, the same chorus.
Watu wasio na hakika.
People who are not certain.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwamba dhambi ni dhambi.
That sin is sin.
Mungu alisema tunatoka mautini, Yesu alisema tunaingia uzimani maana tunapenda ndugu.
God said, we come from death and get to life because we love brethren.
Uwe na hakika na hilo.
Be certain of that.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema mwendee Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
That's why he says, one going to God must believe that he is and he rewards those who seek him.
Wamtolea Mungu zaka, una hakika.
You give to God tithe certainly, knowing that is of God,
Ukijua hilo ni la Mungu, ni kwa ajili ya wahubiri waende kuhubiri Injili.
for the sake of the preachers to go and preach the gospel.
Kuna upungufu uko pale.
There's some shortage here.
Hakuna baraka, kutakuja baraka.
If there's no blessing, a blessing will come.
Hakuna mema, kutakuja mema.
If there's nothing good, good things will come here.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mema, kutakuja mema.
If nothing good is something good.
Hakuna amani, kutakuja amani.
If there's no peace, peace will come.
Kwa mtu mwenye hakika huyu afuataye la Mungu akiwa na hakika, si kwa sababu ni kanisa letu linasema, ni Mungu anasema tupende ndugu.
To one who is certain, one following the word of God certainly, not because our church is saying this. It's God saying, love brethren.
Tunatoka mautini tunaingia uzimani, maana tunapenda ndugu.
We come from death and get to life because we love brethren.
Atachunga roho yake saa yote kuwa na amani.
He'll be cautious his soul every time to have peace.
Maana chuo kinasema uchungu wote na makelele na matukano na ghadhabu yote yatoke kwenu na kila uchafu wa kila aina.
Because the Bible says, all bitterness, all clamor, and all evil speaking, all wrath, all to get out of you, and all kind of defilement.
Ni Mungu anasema, si Miracle.
It's God saying, not Miracle Church.
Aliye na hakika na Mungu na atafutaye ufalme wa mbinguni atachunga kutafuta amani na watu.
One who is certain with God and one seeking for the kingdom of heaven will be cautious and seeking peace with the people every time.
Si anangoja kuumwa ndo
Not waiting for the pains, and you'll be cautious yourself.
atachunga hilo. Haleluya.
Hallelujah.
Hata la uchungu likija anarudia Mungu, Mungu nisamehe.
When something of bitterness comes, you skip away and get back to God.
Maana kukasirika kuko.
Because anger will happen.
Tayari alisema ukasirika, lakini jua lisijui.
In fact, he said you should be angry, but the sun should not set.
Kusifike jioni umesamehe.
You've forgiven already.
Lakini wewe na mtu alikukwaza mkeo tangu mwaka jana mpaka leo unakumbuka.
But there's one who wronged you from last year, even today you're still keeping this.
Ukafa ni mbingu gani utaingia?
If you die, which heaven will you get unto?
Anasema jioni isifike, wewe una mwaka una mtu humpendi.
He said the sun should not set.
There's a whole year, there's somebody you don't love here, a whole year.
Wasema alionifanyia yule nimesamehe, lakini sitasahau.
You say, what this person did to me, I'll forgive, but I'll never forget.
Muongo. Ni uchungu huko hapo ndani.
You must be bitter in you.
Utakuweje mzima?
How will you be all?
Ndio utaona uzima wa nusu nusu, sio hakika.
That's why you see yourself halfway well, because you dwell in sin.
Maana uko dhambini. Haleluya. Kwa sababu huna hakika kwamba dhambi ni dhambi.
Hallelujah. Because you are not certain sin is sin.
Ndio anasema, tusomee tena Waebrania.
That is how he says, read for us again the same.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
But without faith it is impossible to please him, for he that cometh to God must believe that he is, and that he is a rewarder of them that diligently seek him.
Haleluya.
Hallelujah.
Dhambi ni dhambi.
Sin is just sin.
Hata ukawa mzima lakini uko dhambini.
Even if you're well, but you dwell in sin.
Kusoma Mhubiri 8:11 anasema,
Ecclesiastes 8:11.
tendo baya lolote lile hukumu yake haiji haraka.
Any evil act, its condemnation is not executed speedily.
Hukumu yake haiji haraka.
Its condemnation doesn't come speedily.
Hata alifanyaye husema, kwani kuna nini?
One doing evil will say nothing is wrong here.
Lakini anasema hukumu itakuja kesho.
But it says, the condemnation will come tomorrow.
Walio na hakika kwa Mungu wao wanajihadhari na dhambi, wanajifunza kupenda ndugu, wanatafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, tangu nyumbani mwake na mkewe na mumewe na baba na mama, ni kazini, ni watendakazi wenzake, anajua uchungu ni dhambi.
Those who are certain with their God, they'll be cautious from sin. They're learning to love brethren and following peace with everybody. From your own home with your wife and your husband, your father and your mother, be it in your place of work, your fellow workmates, you know sin, hate, bitterness is sin.
Si katikati ya uongofu tu wajifunza kusamehe, hata kule kazini kwako kule.
Not only among us brethren, even in your place of work.
Ni mataifa hawa wana maneno ya kutukana, lakini uchungu usiinuke hapo, maana huyu ni mwanadamu kama wewe.
They are heathens, they have words to insult you, but bitterness should not spring out of you, because this is a human being like you too.
Usamehe.
Forgive.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ni kazini, ni masokoni, ni biasharani, ni mashambani.
Be it in your place of work, be it in marketplaces, in your businesses, in your farms.
Aliye na hakika na Mungu anajihadhari na dhambi na atakuwa salama.
One who is certain with God shall be cautious and will be safe.
Utaona uitalo Mungu anasikia.
You will see whatever you call upon, the Lord will hear.
Hata vita vikaja, utamuomba Mungu atasikia.
Even if battles come, you will pray unto God, He will listen unto you.
Vita viko, kuuma kuko.
Pains are there, battles are there.
Haleluya. Si kwamba hata ukawa mtakatifu vita havitakuja.
Hallelujah. It doesn't mean when you're holy, battles won't come.
Vikaja kwa Ayubu,
They came to Job.
vikaja kwa Ayubu, lakini akawa na hakika na Mungu.
They came to Job. But he was certain with God.
Kwa Mungu kuna mema na kuna mabaya.
To God, there are good days and days of setbacks.
Mungu huyo mmoja anaweza kuleta mema, tena Mungu huyo mmoja anaweza kuamuru mabaya yaje.
The same God, he can bring good things. Again, the same God can command setbacks.
Anapima mtu wake.
He is scaling his own member here.
Kuumwa kuko na kupona kuko, kufanikiwa kuko na kutofanikiwa kuko.
Pains are there, healing is there too. Prosperity is there and failures are there too.
Lakini aaminie Mungu aliye na hakika, hata kutofanikiwa kukaja, haachi kutenda la Mungu, haachi kutenda haki, maana anaamini Mungu.
But when believing in God, one is certain, even if failures come, he won't forsake that of God. He won't forsake doing righteousness because he believes God is.
Na pendo la Mungu liko pale.
The love of God is here.
Pendo huamini yote.
And love believes in all.
Vita vikaja kwa Ayubu, mtu mwenye hakika kwa Mungu mabaya yako na mema yako.
Battles came to Job, one who is certain. To God, there are good things and setbacks there.
Yeye ndiye huinua, tena yeye hushusha, yeye huuisha, tena yeye hufisha, yeye hufukarisha, tena hutajirisha.
He's the one uplifting and abasing down. He impoverishes and makes one bankrupt. He makes one alive and makes one dead.
Kwa hivyo aliye na hakika, hata ukawa katika maisha ya ufukara, hakati tamaa, anajua yeye ambaye ameamuru ufukara uje kwangu
So one who is certain, even in bankruptcy, he doesn't despair. He knows him was allowed bankruptcy to come to me.
atakuwa mwaminifu katika ufukara huo,
He'll be faithful in the bankruptcy because he knows robbery is sin.
maana anajua wizi ni dhambi, hata kula cha mtu kwa njia isiyo ya halali.
He won't take somebody's item in an unlawful.
Aliye na hakika atamngoja Bwana akitenda haki, kesho utaona ameinuliwa.
One who is certain, he'll wait for the Lord and doing righteousness. Tomorrow, you'll see him uplifted.
Atainuliwa na Bwana, atainuliwa na Bwana, hata shiriki dhambi.
You'll be uplifted by the Lord. You will be uplifted by the Lord. You won't partake in sin.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Atainuliwa na Bwana, atainuliwa na Bwana Mungu.
You'll be uplifted by the Lord. He'll be uplifted by the Lord God.
Firimba atakayemuinua ni Bwana Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo.
Not Rimba will uplift him, but the Lord God of the founder, God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Anatafuta ni watu gani walio na hakika na mimi, waniabuduo kwa njia ya haki na kweli.
He's seeking for those who are certain with him, who watch me in the truth.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi hata kama ndugu yule
You know, even if this brother here, if this sister here, okay,
na hata kama dada yule. Oh, tusomee Amos 5:14 uteremke hapo chini.
read for us Amos 5:14.
Anasema Bwana Mungu wetu katika Amos, tafuteni mema wala si mabaya.
The Lord our God says, seek good and not evil.
Tafuteni mema wala si mabaya.
Seek good and not evil.
Usiwe humu ukasema mbona fulani anaenda mpango ya kando, basi mimi ni nani?
Don't be here and saying, why so? He's going out of marriage. Who am I?
Kama yeye tu yuko humo, mimi ni nani?
If it's just here going out, he was not crucified for your sake.
Huyo hakusulubiwa kwa ajili yako. Aliyesulubiwa kwa ajili yako ni Bwana Yesu.
One who was crucified for your sake is the Lord Jesus.
Anasema zinaa ni dhambi.
He says adultery is sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiona wewe uko humu mtu wa kuiga mabaya, uko humu huna hakika na ufanyalo.
If you are here copying evil, you are here not certain with what you are doing.
Bendera inafuata upepo.
A flag following the wind.
Na utaona mtu baraka hakuna.
And you'll see no blessings for you.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini aliye na hakika, hata akaona Rimba yuko mikahawani anakunywa,
But one who is certain, even if you see Rimba in some streets, you won't say, so even if Rimba is here, he'll know it's Rimba, but God says you should not take liquor, don't commit this and this and this and this.
hata sema basi hata kama huyo atajua ni yule Rimba, lakini Mungu anasema hapa tusilewe, tusifanye haya na haya na maovu, hata iga.
You won't copy that.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ana hakika Mungu anasema
Because you are certain God denied all this.
ataendelea kusimama kwa la Mungu, hata iga uovu ule.
You'll continue standing firm in that of God. You won't copy this evil here.
Wengi leo mmekuwa watu wa kuiga mabaya,
Many today are copying evil
maana ni watu hamna hakika na Mungu wenu.
because these are people who are not certain with their God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapa Amos 5:14
Read for us Amos 5:14
mpaka 15.
to 15.
Tafuteni mema wala si mabaya, mpate kuishi. Hivyo Bwana Mungu wa majeshi atakuwa pamoja nanyi kama msemavyo. Yachukieni mabaya, yapendeni mema, mkaithibitishe haki langoni. Yamkini kwamba Bwana Mungu wa majeshi atawafanyia fadhili mabaki ya Yusufu.
Seek good and not evil, that ye may live, and so the Lord God of hosts shall be with you, as he hath spoken. Hate the evil and love the good, and establish judgment in the gate. It may be that the Lord God of hosts shall be gracious unto the remnant of Joseph.
Haleluya.
Hallelujah.
Tafuteni mema wala si mabaya.
Seek good and not evil.
Tafuteni mema wala si mabaya.
Seek good and not evil.
Tafuteni mema wala si mabaya.
Seek good and not evil.
Ndivyo mema yatakavyowajia.
That way good things will come unto you.
Ndivyo mema yatakavyowajia.
That is how good things will come unto you.
Ndivyo mema yatakavyowajia.
That is how good things will come unto you.
Na Bwana Mungu wa majeshi atakuwa pamoja nawe.
And the Lord God of hosts shall be together with you.
Wataka Bwana wa majeshi awe pamoja na wewe katika biashara zako, katika njia zako, katika familia yako.
You want the Lord God of hosts to be together with you in your businesses, in your ways, in your family.
Wewe watafuta mema.
Are you seeking for good?
Uchungu ya uchungu yakija uko humu humu.
When bitterness comes, you partake in that.
Neno kusamehe kuliko.
At least forgiving, you don't know that.
Wangoja shida imekuja.
You are waiting for a problem to come.
Nikawashuhudia juzi hapa.
I testified to you the other day here.
Msio watu wakungoja shida ndio waja. Sasa niombeeni.
Don't be people who wait for problems and come.
Mungu anaangalia kabla hii shida haijaja ulikuwa wafanya nini?
God is looking. Before the problem came, what were you doing?
Anafungua faili.
He'll open the file.
Dorcas amekufa, wakamuosha.
Dorcas had died. They washed her.
Wakasema tusimzike.
They said we should not bury her first.
Tumuweke orofani kwa
Let's set her in an upper chamber somewhere and call our master Peter to come here.
tukaite mwalimu Petro kwanza. Yeye akisema tuzike tutazika.
If he says we bury her, we'll bury her.
Kwa nini?
Why?
Maana alikuwa amejaa matendo mema
Because she was full of good works
na sadaka alizozitoa.
and the alms she did give.
Petro akaja.
Peter came.
Akaja Petro.
Peter came.
Wajane na yeye alikuwa mjane Dorcas.
And Dorcas too was a widow.
Wakampeleka ndiye huyu hapa.
The widows took her to...
Lakini angalia hizo kanzu na nguo alizozishona, kanzu na nguo.
But now look at the robes and the garments she made.
Mtu aliyekuwa na hakika kutumikia Mungu, matendo yake yamejaa.
One who was certain, serving God. Her works were full.
Sadaka ametoa ni kwa Mungu, lakini nguo na kanzu ni kwa ajili ya wanadamu.
The alms she gave to God, but the robes and the garments for the sake of people.
Haleluya. Hawa wanadamu hawa unatembea nao vipi?
Hallelujah. These fellow human beings, how are you working with them?
Uhusiano wako na majirani na ndugu na dada na nini?
Your relationship with the neighbors and the brothers and sisters.
Maana shida zikija hawa ndio waombao.
Because when problems come, they are the people who will pray for you.
Umejaa matendo gani katikati yao?
Which works do you have in their midst?
Umama hata ukionekana mtaa wa Njoro wanasema ndiye huyo, ndiye huyo.
Your mother, when you are seen in Njoro village, because you can't spare somebody's husband.
Maana huachi mume wa mtu. Umetoka Samburu ni wapi? Hata ukionekana umefika Marekani sema ndiye huyo.
Coming from Samburu, when people see you around, they say, there it is.
Maana una matendo yasiyofaa.
Because of the deeds that are not worthy.
Na hawa ndio huomba kesho.
And these are the people to pray for you tomorrow.
Ah, fulani ana shida, fulani ana shida.
You know, so and so has a problem. What do you mean?
Wanakumbuka ni matendo gani?
They remember the works you had.
Haleluya.
Hallelujah.
Dorcas akawa ni mama amejaa matendo mema.
Dorcas was a mother, a widow, but full of works.
Wakasema, angalia kanzu hizi sasa.
They said, look at the robes here.
Hata Petro akasema ni kweli.
In fact, Peter said it's very true here.
So nikawaambia juzi, mimi sina faili ya kila mmoja.
So, I told you the other day, I don't have anybody's file here.
Faili ya kila mmoja ina Mungu.
Everybody's file is with God himself.
Shida zimekupata ndio waja.
Problems coming unto you, then you come.
Tutaomba kweli, lakini Mungu anaangalia.
We will pray, but God is looking around.
Kabla shida haijaja, jana ulikuwa wafanya nini?
Before the problem came yesterday, what are you doing?
Mungu anaangalia.
God is paging up and paging up the file.
Amen.
Amen.
Bas. Anaangalia Mungu faili.
He'll look around in your file. Really.
Haya, ombeni.
Now you pray.
Ombeni.
You pray.
Lakini mimi simo.
But I'm not with you.
Maana huyo ni mtu wa uchungu.
Because this is one of bitterness.
Mpaka atakapotengeneza uchungu wake.
It's until you mend your own bitterness.
Ndio utaona unaomba vitu vingi haviji.
That's why you see you pray for a lot.
Maana faili yako ikifunguliwa.
Because when your file is opened,
Haleluya.
hallelujah,
Wakamuonyesha kanzu na nguo alizozishona
they showed him the robes and the garments that she made,
Dorcas wakati alipokuwa pamoja na wao.
that Dorcas made, at a time she was together with them.
Haleluya.
Hallelujah.
Shida haijaja, ulikuwa wafanya nini?
Before problem came, what were you doing?
Ndio kinasema tafuteni mema si mabaya.
That's what the Bible says. See good and not evil.
Tafuteni mema si mabaya.
See good and not evil.
Umebarikiwa, kazi yako inaenda vizuri, kampuni yako, umepata madaraka, unaitwa manager, director.
You've been blessed, your work is going well. You have the promotions, call a manager or director, honor your wife, your husband.
Heshimu mkeo na mumeo, uwe na mwenendo wa kuheshimu wana wa watu, usiwe mtu wa kuharibu wasichana wa watu.
Have a conduct to respect people around. Don't be one who spoils girls around.
Shida zikija unapiga simu, wa ndugu niombeeni.
When problems come, you'll call, pray for me.
Tutaomba, Bwana Mungu atafanya kazi.
We will pray, the Lord God won't do anything.
Utaona mpaka uzima wako uje, mpaka gharama zije hapa.
You'll see you must cost yourself for the wellness to come.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi. Maana Mungu anafungua faili.
Because God will open the file.
Rimba ana faili ya kila mmoja.
Rimba has,
Na ni watu mko humu hamna hakika kwamba mbinguni iko na jehanamu iko.
and these are people who are not certain that hell is and heaven is too.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu mwenye hakika hata akaona ndugu yuko mahali kona gani,
One who is certain, even if you see a brother in whatever end, you don't partake in lies.
hashiriki uovu. Waweza kuona ndugu
You can see a brother
ameingia mabayani, kumbe ni nguvu za laana zimemsukuma.
having got to evil. Maybe it's a force of a curse pushing this man.
Maana ukiwa na laana,
Because if you have a curse,
kama Paulo anavyosema katika kitabu cha Warumi 7
like Paul says in Romans 7,
kuanzia 15 kuendelea, ikiwa lile zuri nitakalo kulifanya silifanye, lakini lile baya nisilolipenda ndio nilifanyalo,
from 15 downwards, if the good I want to do is not what I do, but the evil I don't love is what I do, then it's no more my soul.
si mimi nafsi yangu, ni ile dhambi inakaa ndani mwangu.
It is the sin dwelling in me.
Kulewa sitaki, najikuta mara hata nikasema leo nataka nishinde mpaka jioni bila angaa mnazi, bila angaa chupa ya bia.
I don't want to take liquor, but even if I say today I want to stay without the whole day without testing any liquor, at least without any, no beer, no beer.
Ikifika saa 6
Come noon,
najikuta tu rafiki anakuja, tutembee kidogo, tumekaa mahali pamoja mchana kutwa bwana.
I find myself a friend coming next to me. Let's walk around a little bit more. We've really stayed the whole day here.
Najikuta umekaa tayari
You find yourself again sitting down and taking alcohol.
kwa kaunta ya mkahawa.
In the counter maybe.
Alafu nakumbuka jioni, sasa mimi ulidharau nani?
They remember in the evening I said this and this. Whom did you despise?
Ulihukumu nani?
Whom did you condemn?
Je, ni baba mlezi?
Is it your foster father?
Ulimhukumu ni mlevi?
Did you judge him? Maybe he was a drunkard.
Usijue amelemewa na shetani hukumhurumia?
Not knowing maybe he was burdened by the devil.
Je, ni baba mzazi? Maana hizo ndizo laana hizo.
Those are the curses.
Baba na mama hawaoto kidole.
Parents are not pointed at all.
Watu wote waseme mzee yule hapishi mke wa mtu, lakini wewe usiote kidole.
All people to say, this man doesn't say, but you as a child, don't point at him.
Baba ni baba huyo.
He's your father.
Chukua shuka ufunike hii.
Take a sheet and cover him behind.
Kama wana wa Loti walivyofanya.
Like Lot's children did.
Kuchukua shuka kufunika, si shuka hii, shuka tu hii, ni hapa moyoni.
Taking the sheet and covering, not this fabric here in your heart.
Usilaumu kama anavyolaumiwa.
Don't blame like people blame your father.
Muombee.
Pray for him.
Shuka iko hapa rohoni hapa.
The sheet is in your soul.
Usishiriki manunguniko, usimuote kidole.
Don't partake in murmuring. Don't point your father.
Muombee.
Pray for him.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo ndio shuka.
That is a sheet you should have.
Lakini wasema na kumbe jizee lile, na kumbe mzee yule.
But you say, this man here, so this. No, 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 no.
Kwako wewe ni laana.
To you, it's a curse.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata penye watu wanaongea mambo ya baba, ondoka huko.
Where people mock your father, you stay away.
Baba hawezi fanya maneno kama.
My father can't do this. You should say so.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tena kutoka chini ya ndani.
And again, from the bottom of your heart,
Hata kama basi ni hivyo, hapana.
even if that is the case, but no, no, no.
Unamuombea Mungu.
You pray for your father, go to save him.
Mungu muokoe. Naweza kuona ndugu dada
And you can see a brother or sister,
yuko humu, ni dada,
right here as a sister, in fact, scaring people.
hata anatisha watu, kumbe anasukumwa na nguvu za laana, alafu wewe unamuiga hivi.
Yet she's forced by, then you're copying her. No, no, no.
Mimi na mwaminifu mno kwa mume wangu,
I'm so faithful to my husband. Why?
maana yeye amejishasha kila siku, anabadilisha marinda, na hata huyu mume hana kazi ya mwanya,
Because every day, she's changing the dresses every day. In fact, the husband is not having a very good job to say,
maana anapewa huku na huku na huku, sema
because she's given from all ends the money.
mimi ndimi nimeshikilia wokovu.
So I'm the one who is so much saved here.
Oh.
Okay.
Huyo atatubu kesho, lakini wewe unahesabiwa unafanya dhambi makusudi.
This one will repent tomorrow. But for you, you are counted to be committing sin deliberately.
Wajua ufanyalo wewe.
You know what you're doing.
Hata nawe wajishasha waanza kutoka jioni jioni watembee, maana mume yuko Nairobi na wewe.
You also beautify yourself and getting out in the evening because the husband is far in Nairobi.
Hata watoto washangae, mama jioni waenda wapi?
Your children are surprised. Where is your mother going this late evening?
Naenda sokoni Mariakani.
I'm going to the market in Mariakani.
Kumbe wasema na mimi nami nimo.
But you're saying, I'm also in the market here.
Unajipaka vitu humu.
Beautify yourself.
Hata watoto wanashangaa, na mama kwani?
Your children are surprised with you, mama.
Sema si ni urembo kwa dunia ya leo.
You say this beauty.
Oh.
Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Wajua ufanyalo
You know what you're doing.
ni baya na unalitenda.
It's evil and you're still executing.
Na Biblia inasema yeye ajuaye kweli na haifanyi, kwake huyo ni dhambi.
And the Bible says, him who knows the truth and not executing its sin.
Yule anaweza kujaliwa toba kesho atubu laana ambayo inamlazimisha kufanya asiyoyataka,
This one can be enabled the repentance and repent. Whatever is forcing her to do what she doesn't want to do.
lakini kwako wewe utakuja tafuta kutubu hutaweza,
But to you, you'll seek for repentance. It won't happen easily.
maana umefanya makusudi, uliiga ubaya, na yote haya ni kukosa kuwa na hakika.
Because you've done this deliberately, copying evil. And all this is lack of certainty.
Muwe humu, muwe watu, mufuate Mungu wetu huyu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba yetu missionary, mwanzilishi na mama yetu.
Be here and follow our God here, God of Abraham and Isaac and Jacob, God of our founder, father missionary, and our founder mother.
Si sheria ya Miracle, ni Mungu ndivyo asemavyo.
Not the law of the church, but it's God. That is how he says.
Utakuwa na baraka nyingi na uzima tele na amani tele na furaha tele.
You shall have many blessings and a lot of wellness and a lot of peace and a lot of joy with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Wandugu, fanyeni hivyo.
Brethren, do that.
Mumejaa mpango ya kando humu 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 humu.
You are full of extramarital affairs.
Kivipi?
How does that happen?
Haleluya.
Hallelujah.
Maana mu watu hamuko humu na hakika.
Because your people, you're not here certainly.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amwendeaye Mungu, tumalize, rudi Waebrania hapo ndio.
One going to God. Let's go back to Hebrews.
Amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko, awe na kwamba yeye yuko, na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
One going to God must believe he is and be certain he is. And he rewards those who seek him.
Aliye na hakika, wakati ana vingi anatolea Mungu.
One who is certain. At a time he has much he'll give to God.
Hata biashara ikawa na upungufu, anajua Mungu alisema zaka, utamuona yuko pale pale.
When the business goes down, you remember tithe. You will see him on the same spot.
Kesho Mungu amemuinua tena.
Tomorrow God will uplift him.
Kesho Mungu amemuinua tena.
Tomorrow God will uplift him.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ana hakika na afanyalo.
Because you are certain with what you are doing.
Anajua kusamehe, anajua kuachilia, hashindi na hasira zake na uchungu wake.
You know forgiving. You know pardoning. You don't stay the whole day with your anger, with your bitterness the whole day.
Anajua hasira ni dhambi na uongo ni dhambi.
You know anger is sin and lies is sin.
Hata akaona ndugu amjie na maneno ya uongo, anamwangalia.
Even if you see brethren coming with lies to you, you look at him and say, truly God,
Ni kweli ndugu, lakini huyo ndugu hata kumnena hivyo ndio utamuokoa.
truly if you mock him that way, will you save him?
Hashiriki fitina wala masengenyo wala nini.
You don't partake in lies or discord or mocking.
Akiletewa fitina,
When any kind of deceit is brought unto him, you know very well God said you should not murmur against each other.
anajua Mungu alisema msinungunikiane. Akiletewa maneno ya manunguniko hashiriki.
When murmuring is brought unto him, you don't engage yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Hashiriki.
You don't partake in this.
Anajua Mungu alisema tusinung'unike.
You know God said we should not murmur.
Tusinung'unike. Ana hakika na hilo.
You are certain with this.
Mtu anung'unikaye atawekwa kifungoni, jela.
One murmuring will be jailed. He'll be taken to jail.
Hashiriki manung'uniko.
You don't partake in murmuring.
Hata akaletewa na nani?
Whatever stuff is brought unto him, you'll say it's true, even if this sister wronged you or committed whatever stuff.
Unasema ni kweli, hata kama dada huyu alikukosa au alifanyaje, Mungu anasema samehe we dada.
But God says you forgive.
Hashiriki.
You don't partake in this because you know murmuring is sin.
Maana kama manung'uniko ni dhambi. Ana hakika na hilo, atawekwa kifungoni.
You are certain with this. You'll be jailed.
Lakini ukiwa una hakika, alikwambia hivyo na alikufanya hivyo, na mbona alikufanya hivyo yeye?
But if you're not certain, you'll respond. Did she tell you that? And she did this to you? And why did she do this unto you?
Hata wewe nawe unaingia uadui na huyo mtu.
You'll also get to enmity with this person here.
Hata ukimwona roho inawaka na ni maneno tu ulifanya kuambiwa, nawe umeingia dhambini, nawe uchungu.
When you see this person, your heart is burning down. And these are issues cooked around. You've also got to sin.
Magonjwa mengine ni kwa sababu umeshiriki dhambi.
Some sicknesses come because you partake in sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu mtu nakaa wokovuni huna hakika.
Because you're one in salvation, not certain.
Tusomee hapo tumalize.
Read for us, we wind up.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
But without faith it is impossible to please him, for he that cometh to God must believe that he is, and that he is a rewarder of them that diligently seek him.
Haleluya. Mimi niko humu sina wokovu wa kuchungwa chungwa.
Hallelujah. I'm here. I'm not monitored in my salvation.
Sina wokovu wa kuchungwa chungwa.
I'm not monitored in my salvation.
Nashukuru Mungu wa mwanzilishi.
I really thank God of the founder.
Tangu Kilifi kule ni mwana shule
From the time I was in Kilifi, still a schoolboy,
kama nilivyokushuhudia.
as I told you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mmoja akaja huko Kilifi hivyo hivyo,
One came to me, one lady came to me in Kilifi.
mweupe Mtaita, anafanya kazi Koroshoni.
A very light-skinned lady from Taita areas. She was working in the cashew nut factory.
Tena tunaishi nyumba moja, maana ilikuwa ni nyumba na wapangaji.
In fact, we were living in the same plot. We were living in the same plot with her.
Mchana mmoja
One afternoon,
Jumamosi sikuenda shuleni.
it was a Saturday. We didn't go to school that day.
Nimekula lunch, nimeketi.
Having eaten my lunch,
Hapo nje kulikuwa na bao la huyo mwenye nyumba alikuwa ameita fundi amchongee madirisha.
there was a surface for carpentry outside there,
Huko amegonga kwa mti wa mkorosho, na huko aligonga mti, amegonga kibao chake.
supported in a cashew nut tree, and this other side, a support from there.
Nimeketi napumzika,
I was seated there taking my breeze,
maana sima ya moto ina jasho.
because after a meal you can sweat.
Kumbe na yeye hakuenda kazini.
So she didn't go to work that day.
Akaja, Bwana asifiwe Rimba.
She can praise God, Rimba.
Rimba, Bwana asifiwe sana.
Rimba, praise God so much again.
Hai, basi ni asifiwe kwani na sisi mwongofu.
Now, is it praise God?
Habari yako? Nikamwambia salama.
Hi to you. I told her I'm good.
Habari yako tena? Salama.
Hi to you again. I'm good.
Wewe huwa usalimii watu.
You don't greet people usually.
Hiyo shule yetu Kilifi Primary iko, Kilifi Secondary iko huko Koroshoni.
Our school, Kilifi Primary, is neighboring the cashew nut factory.
Mtambo uko mbele. Haya, wamekesha Koroshoni.
Now, staying overnight in the cashew nut factory,
Mare kwa mtambo tunaenda shuleni tunapishana na yeye.
we are going to school. We normally pass by each other every day.
Habari ya asubuhi dada, salama.
Morning and morning, sister.
Tunasalimiana kila siku.
We used to greet each other.
Tumepanga nyumba moja ina mimi tunakaa vijana watatu humo ndani.
We had rented in the same plot. I used to stay with my fellow boys.
Ila leo simsalimii.
But today you're saying I don't greet you.
Wewe huwa usalimie watu.
You normally don't greet people.
Tena anakuja wewe unamwambia sawa.
And she was coming next to me.
Nikashuka pale kwa bao.
I came down from that bench.
Sisalimii watu
So you mean I don't greet people?
Maana sikiza missionary ati.
Because I listen to missionary.
Anasema msiwe watu wa mizaha.
He says, don't be scornful.
Hata ndugu zako wa kike ni mashemegi.
Your fellow sisters, cousins, or in-laws,
Ndugu zako wa kike ni wa kiume, miguu juu tu.
your sisters or brother, you are raising your legs up.
Masema ni kizungu, kizungu.
You say, this,
How are you? Shetani hana sister.
the devil has no regard of sister.
Shetani hana shemegi.
The devil has no regard for you.
Shetani hana mke wa ndugu yangu.
The devil has no regard for my brothers.
Shetani hana mlamu, shemegi hana.
The devil has no regard for in-laws.
Nasema ati ni uzungu, ni uzungu.
You say this is a Western culture.
Naangalia TV huku mguu.
You're watching the television and lifting your heads or your legs up.
Mizaha hiyo.
That is scornfulness.
Haleluya.
Hallelujah.
Yalikuwa yanafundishwa hapa na baba missionary.
They were taught right here by the founder, Father Missionary.
Nami nayachukua naenda naye huko shuleni.
And I was taking them and going with them to school.
Siachi.
I could never leave them here.
Ndio nikajua ndio haya haya.
I knew that is what has happened unto me here.
Namwambia simama hapo.
I told her, you stop wherever you are.
Wewe usalimia, tunamwambia.
You don't greet people. I told her, what is it?
Sasa.
So, yeah, you don't greet people.
Usalimie watu.
Nikamwambia simama hapo.
I told her, you stop wherever.
Mimi huwa nakusalimia, lakini kamuelewa tayari salamu anazozitaka ni zipi.
I normally greet you, but I understood her, which type of greeting she wanted.
Nikamwambia simama hapo, mimi
I told her, you stop wherever you are.
usisonge karibu.
Don't move any closer.
Okay,
Fine.
mimi usisonge karibu,
Don't move any closer to me.
maana nilimwona anakuja.
Because I saw her moving closer to me.
Nikamwambia hapo ulipo waniona mimi hapa niko na nani?
I told her, wherever you are,
Asi uko peke yako?
who is next to me? She said, you're just alone.
Uko peke yangu. Okay.
So I'm alone, fine.
Songa, simama pale.
Now come this other direction here.
45 degrees. Na nilipewa kumwambia hivi bila mimi kukusudia.
I was given to tell that.
Nilipewa jibu hilo tu.
I was just given that answer.
Wajua ukipenda Mungu unapewa majibu.
You know, if you love God, you'll be given the prudence.
Nikamwambia songa hivi.
I told her, move this side now.
Niangalie hapa nilipo.
Now look at me. Who is next to me?
Niko na nani? Uko peke yako?
Who is next to me? Just alone.
Nanti.
Now come 90.
Wale wanaoelewa, yani uko kabisa sambamba hivi.
Those who understand, you know, that is,
Ulikuwa hapa, ulikuwa hapa, sasa umekuja hapa, ndio inaitwa 90 degrees.
you were this side, you were this side. Now you, that's what it means to be 90.
Uko peke yako.
You're just alone.
180.
Now come 180 degrees.
Uko peke yako.
You're just alone.
Kamwambia mimi niko peke yangu.
I told her,
Siko peke yangu, niko na askari anaitwa Yesu.
I'm not alone. I have a soldier called Jesus.
Maaskari wa Kenya siku hizo walikuwa hawana mabunduki.
At that time, Kenyan soldiers didn't have the guns.
Ni zile rungu zile.
They just had the clubs
Huku zina kitu kizito.
with something.
Kigonga hapa nao ni ye.
If they hit your back, that is it. You'll cry and cry.
Namwambia mimi na askari wangu anaitwa Bwana Yesu.
I told her I have my soldier called the Lord Jesus.
Rungu yake ni ya chuma.
His club is metallic.
Kinifuata atakula huu bongo wako.
If you follow me, he'll hit down your head. Your brains will fall down.
Akasema pambavu.
She said, stupid.
We pambavu jinga.
You are stupid.
Yaonekana we maiti. Namwambia ndio maiti.
You must be a corpse. I told her I'm a corpse, fine.
Tangu 1976 maiti.
From 1976, a dead body.
Hallelujah.
Hallelujah.
Akakataa kunisalimia.
She refused to greet me more.
Tumetoka tunaenda shuleni, ametoka habari ya asubuhi, amenuna.
Going to school morning, she was murmuring and ballooning her mouth.
Nikasema kule anune paka mdomo ufure paka anguke chini ili nisimtamani. Mtu ana mdomo amenuna paka huko utamtamani. Habari yako? Ananyamaza. Dada, habari yako?
Sister,
Na tunakaa nyumba moja.
and we were living in the same.
Go away.
Go your way.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Dhambi ni upinge.
You must resist sin.
Yusufu akapinga,
Joseph resisted
maana alikuwa na hakika na Mungu wa baba zake.
because he was certain with the God of his fathers.
Hallelujah.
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 Wewe wasema niliona ndugu niko kwa guest, sasa mimi ni nani?
You say, I saw a brother in a guest house. Now who am I?
Mtu huna hakika wewe.
You're not certain, you mean.
Hallelujah. Ndio uwe humu watu wenye hakika.
Hallelujah. That's why be here, very certain people.
Hizi ni siku za mwisho hizi.
These are end days.
Siku za uasi.
These are days of rebellion.
Mungu anataka watu watakao muabudu wakiwa na hakika, watakao mcha yeye, watakao muogopa yeye, ambao wamechagua kutenda haki, kutumikia Mungu wa baba missionary.
God wants those who will worship him with a certainty, those who will fear him, those who will fear him, those who have chosen to do righteousness and serving God of founder, father, missionary.
Haleluya!
Hallelujah.
Afanye kazi, awainue, wawe na utukufu na makampuni na biashara kubwa kubwa, maana tumeitiwa kurithi mema duniani na ufalme wa mbinguni.
To work and uplift them and have the glory and the companies and the mega businesses, because we've been called to inherit good on land and the kingdom of heaven.
Sio humu watu wa kuiga kila jambo.
You should not be here copying everything.
Chungu ukija unakasirika, huna hakika.
When bitterness comes, you lose your mind.
Kinasema ukisoma hiyo Waefeso 4 ukisoma kuanzia 28 kuendelea hata 27 utasoma mwenyewe huko.
The Bible says when you read the Bible, Ephesians 4 from 28 downwards, from 27 you can read on your own.
Anasema Waefeso 4 kuanzia 27 kuendelea, mkasirike lakini jua lisichwe kabla uchungu wenu haujaondoka.
He says, Hebrews 4:27 down, be angry, but the sun should not set before your anger or your wrath goes away.
Uchungu wote na ghadhabu na fitina na uongo na visitoke kwenu.
All bitterness and wrath and discord and lies not to come from you.
Haleluya. Muwe watu wa kusameheana.
Hallelujah. Be people who forgive.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndivyo Mungu atakaa pamoja nanyi.
That is when God shall be together with you.
Basi wamchao Mungu watatunza hili.
That is it. Those who fear God shall keep this.
Ndio mimi nikawa mtu wa hasira nyumbani mwangu kila saa.
That's why I was one of anger every time in my home.
Asema ikafanana kama ni ugonjwa hauponi.
Asthma looked so critical to me.
Mjumbe akanambia, ndugu, ugonjwa huu ni ugonjwa wa laana.
The man of God told me this is a disease of a curse.
Hata ukaungama laana zote, uwe mtu wa kuachilia.
Even if you confess all the curses, you should be one who pardons.
Akutukanaye usamehe.
One insulting you, forgive.
Hautaki uchungu uchungu ugonjwa huu tena.
It doesn't need one who is beaten, beat every time.
Nami nilikuwa na laana ya uchungu na kunungunika.
And I had a curse of bitterness, bitterness.
Sishindi bila kunungunika.
I could not stay without murmuring.
Ilikuwa ni laana kwangu.
It was a curse unto me.
Kunungunika ilikuwa ni kama chakula kwangu.
Murmuring was like a meal unto me because I lived murmuring against my father and my father.
Maana niliishi mwana wa kunungunika baba, kunungunika baba, mpaka mbele za vijana wenzangu na wanenea kifumbo.
Even before my fellow young men, I would narrate something to them.
Je, kwa mfano uko nyumbani na umeweka shilingi yako na mzee aichukue bila kuuliza, mzee kama huyu hufanywaje?
For instance, at home, you have your own money somewhere, and a man takes without asking for you. Such a man, what do you do unto him?
Na ni ndugu zangu marafiki, tumetoka kuogelea mtoni,
And these are my fellow young men from swimming in the river.
wanasema wazee kama huyu ndio wanapiba.
They say, such a man, you hit them.
Na nalenga baba yangu, maana siku moja amechukua shilingi zangu, akasema shilingi zile usizitafute, nimechukua mimi.
I was targeting my father because one day he took my coins. He said, this money, this money, this money.
Nikasikia uchungu, kwa nini asiniulize?
I was deep and bitter. Why can't he ask from me?
Oh, wewe mwana, baba akuulize wewe ni wa nani?
You as a child, your father to ask permission from you. Who are you? Where are you from?
Oh, na kuku yangu mwenyewe nilipewa na mjomba wangu nifuge, baba ameuza.
My own chicken, I was given by my uncle to rear it. My father sold it.
Mjomba ulimpata, kama si baba ungekuwa na mjomba.
Would you have had your uncle without your father?
Ulipewa na mjomba nini? Ni kuku, ni mbuzi, vyote viko hapa kwa mji, ni vya baba, ana uwezo wa kuuza.
Whether you are given by your uncle, whatever it is, the banana, all at home belong to your father. He can sell it.
Tena litoke huku na liende huku, maana ndiye mfalme wa mji.
And let life continue as usual. Because he is the king of the home.
Mjomba ulimuona wapi?
Where did you see your uncle without your father marrying your mother, could you be having your uncle?
Kama si baba kuoa mamako, ungekuwa na mjomba. Haleluya!
Hallelujah.
Ni laana kunungunika.
It's a curse, murmuring.
Mimi ikawa kunungunika
Murmuring was like some tea to me.
ni kama chai kwangu. Ndio nikawa naombewa hapa siponi na shida nyingi.
I was prayed for many days.
Ni mtu sina hakika kwamba hiyo ni dhambi.
I was one who was never certain God is.
Nimeungama laana, hilo liko tu.
I had confessed a curse, but the man of God told me, Rimba, don't joke with this sickness here.
Mjumbe akaniambia, we ndugu, usicheze na hii ugonjwa. Yataka uwe mtu wa kusamehe, wa kusamehe.
You ought to be one who forgives and forgives.
Mimi nasikia mangapi hapa?
How much do I hear here?
Ripoti zinatoka huku, sijui unaambiwa wewe, sijui ukoje.
Reports coming from around. You are told you are this way.
Anasema mimi nikienda kulala sina hata moja liko hapa.
He says, when I go to sleep, I don't have any single peace in me.
Wahubiri wanaletea ripoti ya huyu anasema hivi, anasema hivi, yanaingia na huku, yanatoka na huku.
Preachers bring report unto me. Oh, this one says this one, this says this. They come from this side and end out in this side.
Najua sikuitoa watu wote niwahubirie waamini.
I know I was never called to preach to all people to believe.
Nikienda kulala roho yangu haina neno na mtu.
When I go to sleep, my soul has nothing against anybody.
Endo muombe Mungu akujalie roho ya amani na watu, kuachilia, kusamehe.
Go pray to God to enable you a spirit of peace with people, pardoning and forgiving. Really,
Niliomba kwa Mungu wa mwanzilishi, maana kitu kilikuwa kimenishinda.
I really pray to God of the founder because this is something that had defeated me.
Nataka lakini siwezi, nataka lakini siwezi.
I really wanted, but I was not able. I really wanted, but I was not able.
Ile Warumi 7:15 kuendelea mpaka 20 ikawa imetimia kwangu.
Romans 7:15 down to 20.
Kutaka nataka kutenda iliyo jema, lakini siwezi.
I truly want to do what is good, but I'm not able.
Ni dhambi ya kanda ndani mwangu.
This is a sin abiding in me.
Lakini mtu mwenye hakika akiona jambo anataka lakini haliwi,
But one is certain, if you see something is not happening, you'll know there's something to amend here.
anajua kuna neno hapa la kutengeneza. Hakai na unyonge huo, anaenda kwa wandugu atafute.
You don't stay with its fables. You'll go to brethren and seek around.
Haleluya! Je, wewe unaishi mtu wa hakika?
Hallelujah. Do you live here certain?
Mungu anatafuta ni akina nani watakaomwabudu wakiwa na hakika Yesu ni Bwana Mwokozi,
God is seeking for those who will worship him. With the certainty, Jesus is the Lord and the Savior.
watakaojitenga na dhambi na kupenda ndugu.
Those who will separate themselves from sin.
Haleluya!
Hallelujah.
Tunaomba tusimame ili Mungu wetu wa mwanzilishi ajidhihirishe,
I ask you to stand up. For our God of the founder to manifest himself.
hata watu waseme kweli Mungu wao ni Mungu wako.
People to say truly their God is a living God.
Lakini leo utaona watu wanashiriki kila jambo,
But today you will see people partaking in every matter.
maana ni watu walikuja wokovuni, lakini hakika na la Mungu hawakuna.
Because these are people who came to salvation, but they are not certain with the word of God.
Walilipokea kama ni miracle revival kwa ajili ya kupona, kwa ajili ya kubarikiwa.
They received as a church miracle church for the sake of healing, for the sake of blessings.
Walipoona baraka haziko wakasema, ah, mbona sijapata?
When they saw no blessings, they said, why haven't I received?
Walio na hakika hata baraka hazijaja, wako pale kutoa zaka na shukurani, na wako pale pale, maana wana hakika hili ni la Mungu.
Those who are certain, even if there's no blessing, they are right there giving tithe and thanksgiving. Because they are certain this is of God here.
Haleluya!
Hallelujah.
Kesho utaona Mungu amewatembelea kama alivyotembelea Ayubu, akaregeshewa marudufu.
Tomorrow you'll see God visiting them like he did to Job. He was restored to doubly.
Kwa Mungu tupate mema na mabaya tusipate.
To God should he just get good and never encounter setbacks?
Akahesabiwa haki, amepita mtihani.
He was justified having passed exams.
Haleluya!
Hallelujah.
Tufunge macho.
We close our eyes.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi, jioni ya leo umeona watu wako walio hapa, walio nje, wanaiga mabaya, Wamekuwa watu wa kawaida. Bwana, samehe kila anayekujia, ukamponye kule kuishi wokovuni kwa sheria ya mema tu na hana hakika. Ukaumbe hakika ndani ya kila mmoja. Mwenye hakika hashiriki dhambi, anakaa kwa la Mungu, ana hofu ya Mungu, anakujali ya uchungu yakija, anakumbuka la Mungu linasema kasirika, lakini jioni sifike. Haigi mabaya, anaiga mema. Jalia kila mmoja anayekujia jioni ya leo akufuate akiwa na hakika. Ukaumbe moyo wenye hakika moyoni mwa kila mmoja aliye hapa, aliye nje, kote duniani, akufuate akiwa na hakika, si kwa ajili ya tabu na mashaka. Awe na hakika na wewe Mungu, kuumbike moyoni mwake hofu ya Mungu, hofu ya Mungu, apewe kukuogopa wewe Mungu ujibuye, Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba yetu mwanzilishi na mama mwanzilishi, wakutukuze wewe. Sante Baba, nakushukuru. Watubu dhambi zao, maana ndio njia ya utakaso, si kwa ajili ya uzima tu, si kwa ajili ya magonjwa tu ya waondokee, lakini wana hakika hiyo ndio njia ya kutakasika ili ujidhihirishe maishani mwao. Sante Bwana kutenda. Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let us pray to our God.
Mwambie Bwana, nisamehe, nimeishi mtu wa sheria siku nyingi, akufuataye kwa sheria ya uzima, kwa sheria ya baraka,
Tell the Lord, forgive me. I've lived here out of the law. Just in the law. Just in the law of blessings.
lakini sina ile hakika.
But I don't have the certainty in me.
Uniumbie kukufuata kwa hakika.
Create in me to follow in the certainty.
Sante Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Angalia watu wako Baba, wanakuwa wanaiga mabaya huku na huku, maana wako humu watu wasio na hakika na neno lako. Umjalie kila mmoja anayekujia jioni ya leo, aliye hapa, aliye nje, akufuate akiwa na hakika na neno lako. Tangu anasifu Mungu akiwa na hakika. Wewe ndio uliyesema pigeni makofi, mwimbeni kwa shangwe na furaha. Si kwa sababu ya shida ndio wanakukimbilia wewe. Wakuabudu akiwa na hakika, kama Shadraka na Abednego alivyokuwa na hakika, kama Danieli alivyokuwa na hakika, kama baba yetu Ibrahimu alivyokuwa na hakika, hata kumtoa mwana wa pekee aliyemuomba miaka mingi awe mrithi, akawa na hakika Mungu amesema nimtoe. Wawe na hakika hiyo, wasiishi humu watu wa sheria kwamba dhehebu letu huendi ugangani. Sante Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Jalia wana wetu, ndugu zetu wawe na hakika na wewe Mungu uliye hai. Upendezwi na dhambi, unapendezwa na amani. Kuumbike ndani ya moyo wa kila mmoja kuwa na hakika na la Mungu, kuwa na hakika na la Mungu, kuwa na hakika na neno lako Bwana. Wasiishi humu watu wa sheria wanaokukimbilia kwa sababu ya shida zimewapata, lakini zikiwaondokea wanafanya dhambi. Kuumbike hofu ya Mungu ndani ya kila mmoja. Sante Baba, nakushukuru maana Bwana ulituitia mfalme wa kuabudu akiwa na hakika, wasiwe humu watu wa sheria na kuiga mabaya, wakutumikie wakiwa na hakika, waishi na familia zao wakiwa na hakika uchungu ni dhambi, ili wanapokuomba uwasikie. Mungu wa mwanzilishi, twakushukuru. Tunakushukuru Baba Mungu wa mwanzilishi. Utukuzwe Baba, uinuliwe mfalme wa mbingu na nchi. Wewe ni Bwana Mungu wa kuokoa. Yesu Kristo ulikuja kuokoa wenye dhambi, na ulisema ishara zinafuatana na wale waaminio, si wasioamini. Wasioamini ulisema ni mwanzo uachwe nje. Unafanya kazi na waaminio walio na hakika kwamba wewe unaweza. Ulifufua Lazaro ameoza siku ya 4, ukauregesha uhai mwilini mwake, damu zikatembea mahali mifupa iliyokuwa imekauka, mishipa iliyokuwa imekauka, damu zikarudi mifupani mwao. Maana wewe ni Mungu wa kuokoa. Wawe na hakika na agano lako Bwana Yesu.
Kwamba wewe ulikuja kuokoa wenye dhambi. Waseme humu watu wamefungwa na sheria, na kwa sababu ya kufungwa na sheria wanaiga mabaya, bali watu wenye hakika wawe na hofu ya Mungu, wakuogope wewe Mungu wa mwanzilishi, maana hakuna tendo baya bila hukumu na hakuna tendo jema ambalo litapita bila hukumu ya mema. Sante Bwana kutenda kutimiza. Ulituitia utakaso na ufalme. Asante Bwana Yesu. Kipawa hicho hatuwezi wenyewe, ni kipawa. Kuamini ni kipawa, moyo wenye hakika ni kipawa chatoka kwako Bwana. Moyo wa hakika ni kipawa chatoka kwako Bwana Yesu. Kipawa hicho utupe Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi kutimiza. Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Basi tunaamini ya kwamba Mungu wetu wa mwanzilishi aliyetuita
We believe that our God of the founder who predestinated us never called us for evil.
hakutuitia mabaya, alituitia. Ndio maana anatukumbusha kila saa tufunge macho, na dada mmoja atufungie ibada.
That is why he's reminding us every time. We close our eyes. And one sister to close the prayer.
Kwa jioni ya pekee Bwana, jioni ya ukombozi, uinuliwe Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa kazi, Mungu wa kuokoa Bwana, Mungu usiyeshindwa Bwana. Asante Yesu mwana wa Mungu, umetuona Bwana, kweli tumekosa hakika Bwana. Neno lako Bwana ndani ya mtumishi wako, asante maana umetufufua Bwana. Asante mwana wa Mungu, maana umetusongeza hatua mpya Bwana. Tangu leo naweza kuona hakika Bwana na ahadi zako Bwana, ahadi Bwana zile ulioatia Bwana, tukaweze Bwana kuwa na hakika nazo. Asante maana Bwana umeenda kutufufua Bwana, umeenda kutuokoa, umeenda Bwana kutusaidia kwanza wokovu mpya Bwana. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Bwana, msaidie Bwana, mwokoe na kila neno baya, msaidie, mtie nguvu Bwana kwa ajili yetu mwana wa Mungu, kwa ajili ya ufalme wako Bwana. Asante Mwokozi, unaweza Bwana, unastahili sifa zote Mungu wa mwanzilishi, hakuna kama wewe Bwana. Jamii ya mwanzilishi Bwana, endelea kuwa nao Bwana, endelea kuwafinika Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Sisi kanisa Bwana, endelea kutusaidia, tuendelee kuwa na hakika Bwana, yote mtumishi wako anayetuambia Bwana, kaa na hakika Bwana, endelee kufuata ili Bwana jina lako likatukuzwe Bwana katika maisha yetu mwana wa Mungu. Baada hii Bwana unarudisha mikononi mwako Bwana, katifume kwa amani wanaoenda na mguu, wanaoenda tumia vyombo Bwana tofauti, walinde Bwana, watangulie, watembelee Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante kutenda, asante Bwana kwa ajili ya usalama wa hali ya juu, nami umetenda na kutimiza, na ni kwa jina lako Mwokozi wetu. Amen, amen, amen.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Haleluya Bwana, asante Yesu.
Mungu wetu atubariki sana sana sana.
Amen.